Mwamba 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 mwamba.
Bye.
Mashetani ki. Mwamba kama mwamba kwa bishi na asila mimi naja.
Bro, weka simu, niwekeje simu yangu?
Ya. Nani nafikiri nani, of course
Iweke kiwima, iweke hivi. Maana mimi sina hoda, unajua. Hoda yangu vijana wameniharibia.
Usiwaze sasa hivi naweka vizuri kuongea, watu wakitaka kutuona vizuri watatuangalia picha zetu nini, unaelewa? So, unaona hapa imekuwa kama nimebendi hivi.
Alafu mimi mwenyewe kama vile nakuangalia upande huu badala ya upande huu.
Lakini hata wewe pia na sasa na mimi naona kama na wewe kama umebendi, lakini sio mbaya.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Cha msingi ni kwamba watu wanatufa. Ya, cha msingi ni kwamba kile tunachoongea, sababu hata sauti ya Mungu kila siku watu tunaisikia, lakini hatutamuona Mungu mpaka
Yeah. Ushaanza na philosophy zako.
Kuna. Shali, nilikuwa nasoma Biblia leo Jumapili, nipo na Biblia yangu.
Na naiona bwana, habari za Jumapili lakini jana
Unaona hii Biblia njema sana
umeniambia una maswali 1000.
Ile ilikuwa utani tu, maswali 1000 maana.
Unajua dada yako jana nilikuwa bustanini bwana, nikawa niko busy na bustani, nime kadhaa nikasema ninge niangalie maswali yaliyopo niyajibu.
Yeah.
So nikakutana na hilo swali lako, ingia live na maswali ya live, nikaingia live.
Na maswali 1000. Lakini hakuna, unajua mimi siku zote kichwa changu kina maswali mengi sana, kila muda huwa napata hiki napata hiki, napenda kudonyoa donyoa kama kuku, kama ninavyokuambia mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza, nimechagua kuwa mwanafunzi wa milele, sawa? Sitaki kugraduate. Yaani mimi ni mwanafunzi ambaye kila siku napenda ni feli feli tu. Yeah. Nafanya mtihani na feli, narudia tena, naendelea kusoma na feli narudia, unaelewa, sikati tamaa. Kwa sababu sifikiri kugraduate, sitaki kugraduate.
Umeona habari za huko lakini
Yeah. Asa huku leo ni kwema na namshukuru
wanasema watu wa Deutschland. Maji ya Deutschland.
Deutschland iko poa sana leo, watu wanashukuru hapa kuna weza mzuri. Hali ya hewa leo ni nzuri, watu wanaenda kutembea, unaelewa? Lakini unajua kama ilivyokuwa kawaida, wanasema kwamba mwezi huu mwezi wa 4 unafanya kile kitu ambacho unataka.
Ndio, yani
Inaweza leo ikawa jua, kesho ikawa mvua, kesho ikawa nini.
kuna kuwa na mvua. Niambie siku nyingi.
Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa. Vuka moto, zima moto chini, panapovuka moto, zima moto chini.
Tutarudi tena.
Unamkumbuka yule alikuwa anaitwa Justin Kalikawe?
Nyimbo za zamani, nyimbo za zamani kweli.
Hizo ndo nyimbo zangu ambazo mimi nazipenda, nikiwa nasikiza kama hivyo nikisikia. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vya zamani, yani vitu vya zamani ndo maisha yangu.
Ulipotea Haya bwana, ulipotea. Unajua tulikuwa katikati ya maongezi au ndo malezi tena?
Hakuna, wewe ndo ulitoka kwa sababu wewe ndo ulisema unaenda sijui kupiga simu sijui nini, ndio maana na mimi nikakimbia pia, na mimi nikaeruka kiwenda wazimu pia.
Haya, nirudi mara mbili zote. Hebu bwana tuzungumze, najua tulikuwa tuna mambo mengi ya kuzungumza, alafu simu ikatukatisha,
Ya, sawa sawa.
alafu ndo vile tena simu yangu yaani nimeweka hivi imeshika mkononi, unajua niko bustanini na vitu moto vinaota hapo, mchicha
Hebu nione kwanza hiyo bustani, nione hiyo bustani ya Edeni. Maana wewe ndio uipe jina uite bustani ya Edeni.
nimeviweka vitu. Wewe niweke hivi simu yangu,
Hiyo inaitwa bustani ya Edeni, sio?
itabidi niishike tu mkononi. Ya hapa nina ile mbele yangu kuna greenhouse hapo,
Ah, wow.
kwa hiyo hiyo humo humo ndani kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajua bado kuna baridi ambavyo vinaotaota.
Ya.
Ya, sijui kama internet yangu itaniruhusu nifike mpaka sehemu nilipopanda figiri. Nimeona imeota tayari,
I see, utasababisha kesho nije huko mapema sana. Hivyo vitu
nimeona figiri sisi,
figiri, figiri kama figiri.
nimeona figiri kama tembele bwana, lilikufa so nililiacha nje.
Tembele liko wapi tembele? Sasa mimi tembele ndio ugonjwa wangu, matembele bwana, matembele, figiri, China, mchicha, pitiku.
Hii China
Unajua pitiku? Shali, unajua pitiku?
pitiku naijua, pitiku nimeipanda huko ndani. Hii China hii
Ah, China, wow.
pitiku iko humu ndani, ngoja nikuonyeshe. Pitiku iko humu, ishaanza kuota, bado tu kuitoa nje.
Ah, Shari ya maisha sema Mungu unataka Mungu akupe nini tena?
Saladi tayari zimesha.
Hivyo vitu adimu vyote amekupa. Maana hivyo hiyo ni bustani ya Edeni na maisha yetu sisi yalianzia hapo kwenye bustani pia.
Eh, bwana, mahindi yanatoka pitiku hii hapa,
Ah, wow.
hazijaota vizuri.
Nice.
Kama hii nyingine imetoka. Kwa hiyo nasubiria zikiwa kubwa kubwa vile
Mm. Mm.
ndo nitazitoa alafu nitaziweka sehemu. Hapa nilikuwa napanda nani, hapa nina vitunguu ambavyo tayari navyo sasa hivi navitoa kwa sababu sasa hivi vimeshakuwa string.
Ah, vitunguu wow. Mm.
Navitoa kwa sababu hapa sitaki kupanda kitu chochote tena, nitaviondoa.
Wow. Sasa hiyo kitu mzuri sana.
Na huko pembeni nina miti miwili ya nani ya mapears na miti ya mitatu minne ya maapple.
Okay. Mm. Wow.
Kwa hiyo kabustani kametulia tulia
Aise, hongera hongera sana. Kama ningekuwa Mjerumani ningekwambia kwamba ich ziehe meinen Hut, yani kwamba navua kofia yangu ile kwa ishara ya heshima ya respect kwa kitu ambacho unakifanya. Ni kitu kikubwa sana.
yaani
Ni wewe unaweza ukaona kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa afya, unaelewa? Kwa sababu
ya kwa sababu hii naiwekaga kama sehemu ya therapy, unajua.
Ya, hiyo ni kitu kizuri pia. Alafu sio ile unajua hata ile kukaa unafanya fanya hayo mazoezi, unaendelea kwenye garden unamwagilia nini, mwili ndio unahitaji vitu kama hivyo.
Yeah.
Sio kila muda hii mambo ya mashine mashine nini, hii mashine mashine sio kitu kizuri sana.
Yeah, yeah, of course. Hebu bwana tuzungumze mambo ya kacha, maana najua bwana, sijajua kwenda kama kacha za huku na huko zinafanana.
Mm. Mm.
Sijui. Kacha za huko nasemea masuala ya mfano ya kitamaduni.
Ah,
Kuna yale ambayo unajua hatuwezi kuyaongelea ambayo yani ya ndani zaidi.
ya ya.
Mfano masuala ya fedha, maana masuala ya fedha huwezi
Ah, mm. Ya, sawa sawa, ya, naelewa vizuri sana.
bwana, ni kitu ambacho ni nani
Kwenye, mm. Ya, nakupata
ambacho ni taboo ya.
na kupata fresh. Ukija kwenye swala mzima la utamaduni, labda naweza nikasema kwa haraka haraka utamaduni wa wenzetu hapa hauna tofauti sana na huko kwenu, kwa sababu naona hata kwenye lugha kidogo nafikiri lugha zinafanana. Nyie huko japo mnaongea si German, lakini mnaongea kile Kijerumani kama cha Ujerumani pia, sio?
Mm.
Na utamaduni wa wenzetu, mara nyingi wenzetu mambo yao ni ya ukimya kimya sana, unaelewa. Hata ile ukija kwenye familia wanavyoishi, maanake wanaishi ile familia ni wewe na watoto wako, labda na wazazi wako kidogo na marafiki wako, na hata ukija kwenye swala mzima la urafiki, wenzetu kwa urafiki wanatengeneza, labda wanakuta tangu labda walikuwa wameenda shule pamoja kwenye kindergarten, zile shule za msingi au nini.
Mhm.
Kwa hiyo ile wakishatengeneza ile bondi yao, kuja kuibreak ile bondi ni kazi sana.
Eh.
Yaani kwamba wakishasema kwamba sisi ni marafiki tumeungana, basi urafiki wao unaenda moja kwa moja.
Mhm.
Alafu kama ukija hapa kwa wenzetu wana tofauti pia, yaani kuna kumuita mtu rafiki na kuna yule mtu ambao unakutana naye tu labda mnashauriana, labda mnafanya small talk pia.
Mm.
Hata ukienda kazini hapa unafanya kazini, haimaanishi kwamba wale watu ambao unakutana nao kazini ni marafiki zako, no.
Mhm.
Wale ni sehemu ya kazi, mnakutana labda mnafanya kazi pamoja, mtaongea.
Ndio.
Lakini sasa kuna wale watu ambao unaongea nao kila kitu, sasa wale ndio marafiki. Sasa unapata na kwenye kupata marafiki kwa haraka haraka kwenye nchi za wenzetu ni changamoto kidogo.
Yeah.
Mimi nakumbuka ile kitambo nafika fika sema mimi kinachonisaidia mimi ni muongeaji, unaelewa?
Yeah. Mm. Nakujua, nakujua yani nakumbuka kipindi kile ndo ya kipindi gani kile ukasema sister niko church, mimi nikasema poa, alafu ndo hivyo marafiki kibao yani, alafu ndo mle tunapo huko ndo tunakopata watu kidogo hata wa kuzungumza nayo mawili matatu.
Ya mimi mm, ya. Ya.
Yeah.
Mimi nasema kitu kimoja, yani kuna njia nyingi ambazo mtu itakufanya upate marafiki. Hata ukienda sehemu yoyote, tafuta kanisa. Kama ni Muislamu basi tafuta msikiti, tafuta msikiti au tafuta kanisa, kwa sababu ile ndio kimbilio lako.
Msikiti ya. Mm.
Unaona? Ile kwa sababu ukienda pale maana wale ni watu ambao una imani nao.
Mhm. Mm.
Kama wewe ni Mroma Katoliki, naenda kwa Waroma ni Katoliki.
Mhm.
Ukiwa Mwanglikana utaenda kwa Waanglikana. Ukiwa sijui Msabato utaenda kwa Wasabato. Ukiwa Muislamu Asalisuna sijui nani nani, nenda kwa wale watu.
Ndio.
Wale watu watakupokea vizuri kwa sababu utakuwa na kitu cha kusema nao, kwa sababu wewe una imani nao pia.
Huko huko.
Wewe si umesoma
E, mnakuwa wamoja. Yeah.
Mathayo uliyosoma wewe na Mathayo uliyosoma wao ni ile ile.
Ni hiyo hiyo.
Ehe.
Tofauti ni lugha tu, lakini wewe ataongea kwa Kijerumani, sio ataongea kwa Kiingereza, sio ataongea kwa Kichina, lakini wewe utaelewa kwa lugha yako mama, wewe ni Kiswahili.
Hiyo
Na ndio maana sehemu yote ninapotembea na Kiswahili kwenye mfuko wangu, maneno akinishinda natafuta kwenye mfuko, natoa Kiswahili.
ni Kiswahili, ndio.
Ah, kuna Kiswahili hapa, nitaongea neno la Kiswahili, unaelewa?
Kweli.
Hiyo ni falsafa yangu ambayo naitumia kwamba siwezi kukiacha Kiswahili. Ndio maana huko hata kama nikiishi mpaka kufa nitaongea Kiswahili mpaka siku naingia kwenye kaburi.
Unaanzaje kukiacha? Kuna watu wanaosema wewe unaongea na Kiswahili kabisa. Jamani, sina muda mrefu sana kusema ndio.
Ah,
Kuna maneno mengine ambayo huwa tunachanganya, yani unajikuta yani, kwa sababu mimi hapa nina lugha mbili ambazo natakiwa nijifunze, na hizo lugha mbili najifunza kwa wakati mmoja.
mm, mm,
Kwa hiyo yani nakutaka muda mwingine kabisa nachanganya maneno, unaona, ambayo
ya, ya. Mimi. Endelea, endelea dada Shani, nakusikiliza.
ambayo ukichanganya mwingine hawezi kuelewa haraka haraka. Mfano, kuna kipindi nilikuwa nazungumza na mtu jambo, alafu ni wa hapa, nikawa sasa na switch kutoka kwenye Kijerumani naenda kwenye lugha nyingine. Sasa akawa confused, akawa anashindwa aongee lugha gani na mimi ile ambayo naweza kuelewa, lakini kwa sababu wanaongea lugha zote mbili basi.
Mm. Nikwambie siri ambayo inanifanya mimi nisahau Kiswahili. Kwanza siwezi kusahau kwa sababu hata nikilala usiku naota ndoto kwa Kiswahili pia. Naongea na wazazi wangu kila siku kwa lugha ya Kiswahili, naongea na marafiki zangu Tanzania tunatumia Kiswahili pia.
Eh,
Umeelewa?
ndiyo.
Alafu itakuwa ni aibu sana eti mimi nipo hapa Ujerumani nasahau Kiswahili, alafu kuna Mjerumani yupo hapa Ujerumani anataka kujifunza Kiswahili pia. Unaelewa yani? Hiyo ni kama tusi kwangu mimi, yani kama amenivua nguo sasa. Unaelewa?
Eh, sawa, ndio.
Na hicho kitu siwezi kukubali kwa sababu nikwambia, siku moja mimi huwa nafanya sana jogging, nakimbia sana. Sasa siku moja ile asubuhi naenda kukimbia, nimekutana na wadada, unajua kwa utamaduni wa wetu wako tunafanya mazoezi sana, unaelewa?
Mm. Mm, wanajitahidi ya.
Naenda kukimbia, nimekutana na wadada wapo kama wanne hivi. Mimi unajua tuna matisheti yetu yale yameandikwa Tanzania, sijui Zanzibar. Sasa nilikuwa nimevaa lile nakimbia. Sasa wale wadada walivyoniona wakaniambia mambo, alafu tena mwingine akasema hakuna matata.
Oh,
Sasa mimi nikajua labda hivi ni visalamu tu vidogo ambavyo na wenyewe wanavyo mfukoni vya kukutana na watu wavitoe ili waonekane kwamba waonekane kwamba waliwahi kuishi Afrika.
kwenye vidictionary eh.
Basi mimi nikajibu ile najibu sasa nakimbia, wakanikimbilia sasa, wakaniambia tumeona shati wakaona tumeona umevaa shati inatoka Tanzania, afu anaongea kile Kiingereza kimenyoka, no, I mean Kiswahili kimenyoka nyoka, unaona?
Kutaka kujua
Ah, sisi tuliwahi kuishi Tanzania, tuliishi sehemu moja inaitwa Makete, tulifanya kule, tulikuwa tuna volunteer, tumekaa miaka 2 tukajifunza Kiswahili, sisi tulienda Bagamoyo, sisi tulikuwa Morogoro.
Vitu vingi, yeah.
Wanaongea Kiswahili kizuri kimenyoka, ya vitu vingi, wana content nyingi kichwani kwao.
Mm.
Sema ah, hii ni nzuri sana kwamba sasa hivi Kiswahili kina nini, kina paa, kina kila sehemu naenda.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi natakiwa
Wenzetu unajua, wenzetu wakienda sehemu wao wana tabia ya kuexplore, sio tusemeje kwa Kiswahili, yaani wanadadisi kutaka kujua kitu gani kiko wapi, aoni uvivu kujifunza kitu fulani, hata kama kina challenge, kinaweza kikawa kina nani mbili tatu ambazo sio rahisi kujifunza hicho kitu, lakini bado tu watataka kujifunza.
ehe, ya hiyo ni kweli.
Maana akitoka hapo anajua sehemu gani anaenda, akianza kusimulia inakuwa ni rahisi hata kusema nilienda sehemu fulani eh?
Ya.
Nilienda sehemu fulani na
Alafu ya. Kitu kingine ni kwamba wenzetu wanapenda sana kutunza kumbukumbu. Sisi unaweza kukuta mtu labda anakuambia labda aliishi sijui Japani sijui miaka 30, lakini ukiambia ile kumbukumbu nakuta hana. Unaelewa? Ndio hapo sasa tunapojua hata hizi nguvu za mitandao, sijui Instagram, sijui Facebook, unaweza kuweka, kwa sababu mimi kesho na kesho kutwa labda naweza nikaondoka hapa ni zangu nyumbani, kwa sababu nyumbani mimi Tanzania ni nyumbani, siwezi kukimbia Tanzania.
mm-hmm. Mm,
Na ndio maana hata hapa na utanzania wangu upo hapa mkononi mwangu, siutoi mpaka siku ambapo nitarudi kwa baba yangu wa mbinguni, sawa?
mm. Yeah.
Na wewe unaona uko nayo hapo, hiyo ni ishara yetu kwamba tunaonekana tunatembea na Tanzania pia.
Nina wangu,
Kwa hiyo sasa unaweza kukuta labda tumekaa huko siku tunarudi Tanzania, hakuna una kumbukumbu yoyote, unasema ah, mimi labda nilikuwa labda sijui nilikuwa Zurich au nilikuwa sijui Berlin, sijui nilikuwa wapi.
mm. Mm.
Watu wakaambia bwana, siku hizi watu wanaongea, tupe kumbukumbu. Unaona? Ndio maana kuta wenzetu wakienda sehemu labda wanaandika mablogi, wataandika diary, wataweka vitu vingi kwenye kumbukumbu, wataweka
Ndiyo, na sasa hivi naona kuna opportunity nyingi sana, watu unaweza ukatengeneza nani yako, alafu kuna baadhi ya wale wa website hosters ambao wanakupa kipengele cha blog inakuwaga ni free.
Ehe.
Mm.
Unaona? Sasa unakuta vitu kama afu unajua wenzetu hata watu wanashangaa hata ile misaada wanaotoa toa ile. Unajua mzungu ni mtu ambaye anataka jina lake likumbukwe milele.
Unaelewa? Na ndio maana hata wakitoa misaada sehemu utakuta pale kuna nani yao inaandikwa pale, ataandika jina lake au ataandika sio msaada huu umetolewa na nchi gani, kwamba anachotaka yeye aishi milele.
Ehe, yeah.
Lakini sisi tunafanya vitu labda tunaangalia tu kwa muda mfupi. Ndio maana unakuta watu kama kina Karl Peters walikufa zamani, watu kama kina Socrates, watu kama kina Confucius, lakini mpaka leo tunawasoma, unaelewa?
Lakini tunawasoma hadi basi alafu hawa majamaa ndo waliotusababisha sisi mpaka tunafanya hangaika na mavita.
Ehe, watu kama ya watu kama si yule sio anasema sio aligundua bara la Afrika, sio nani yule alikuwa anaitwa anadanganya danganya watu, sio aligundua bara la Afrika. Kama alivyoenda Afrika alikuta kuna watu wanaishi kule, so utagunduaje bara la Afrika? Sio aligundua mlima Kilimanjaro. Hao jamaa, lakini unaona, kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba hao wenzetu wanafanya vitu ili majina yao yaishi milele, unaona?
Yeah.
Lakini mimi nimependa umesikia hizi stori za huyu nani huyu Mtanzania wetu anatuwakilisha kule alikuwa anatoka Zanzibar lakini anaishi hapa Uingereza, ambaye yeye ameshinda ile mwandishi bora wa vitabu yule.
Nani huyo anaitwa?
Ngoja na kitabu chake hapa nitakuonyesha, kwa sababu mimi napenda sana kusoma vitabu.
Inawezekana sijamfuatilia.
Ngoja nikuonyeshe
Ja, ich muss mit dir mal reden.
hiki hapo. Unaona hiki kitabu hiki ndio kitabu chake hapa, anaitwa nani?
Anaitwa nani huyo?
Abdulrazak Gurnah, Abdulrazak Gurnah. Huyu hapa
Ah, inawezekana sijapata.
Abdulrazak Gurnah. Hiki kitabu chake kinaitwa kwamba That Paradise, lakini hiki kimeandikwa kwa Kijerumani. Mimi nakisoma kwa lugha ya Kijerumani pia.
Ah, okay.
Sasa huyu jamaa labda tu historia, huyu alikuwa ni Mzanzibari, ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibari, sawa? Baada aliondoka zamani sana kule Zanzibari akaenda kuishi hapa nani, anaishi Uingereza.
Ah, yeah. Yeah, Gabriel, warte mal. Sorry, yani na watoto wanasumbua.
Hakuna shida, hakuna shida dada, hiyo ni kitu cha kawaida sana. Watoto, mimi napenda watoto, mimi naishi kama Yesu. Yeah.
Ah, si.
Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie. Kwa hiyo kama mtu yeyote anachukia watoto hapa, basi yeye atakuwa anamchukia Yesu pia.
Anajua, lakini najua kwa sababu nao una watoto, kwa hiyo unani unaweza ukawa ya utafute muda wako ufanye kitu fulani, lazima tu atatafuta njia ya kukuingilia.
Ya, watoto ni neema, watoto ni neema.
Anyway,
Yaani nikwambia kitu kimoja dada, ndio maana mimi nilikuwa natamani hata wazazi wote duniani tukutane, kwa sababu hiyo mambo ya kusema tu yaani kwanza unajua sasa sometimes waga nakaa, unajua ni kama ile nani
yeah. Mm.
kuna mtu hapa anauliza swali dada Shali, labda nikusaidia, anasema huyo aliyeshinda tunzo ya Sweden, nafikiri ndio ni yeye alishinda ile tunzo ya Sweden ambayo ni hapo ameandika, unaweza kaona hapa wameandika hapa Nobel Prize for Literature 2021, mwaka 2021 alipata tena tunzo hii. Labda sijui anaitwa nani jina lake hapo, sijui naona kama imeandikwa official dating site sijui assistant ya anauliza swali, huyo aliyeshinda tunzo Sweden, ya ndo huyo anaitwa Abdulrazak Gurnah, ni Mzanzibari.
Ah, okay.
Ya, ni Mzanzibari mwenye, lakini Mtanzania, kwa sababu Wazanzibari ni Watanzania pia, ni Mtanzania mwenye asili, alizaliwa kule Zanzibar na mpaka sasa anaishi hapa Marekani, no, anaishi Uingereza, samani, anaishi Uingereza na ni nguli wa Kiingereza, kwa sababu yeye anaishi Uingereza alafu anawafundisha Waingereza Kiingereza.
Mhm.
Sasa
Yeah.
ajabu sana. Ndo hapo dada Shali huwa anawaambia
Kwa hiyo wenzetu wako vizuri kwenye kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa angalau ya kweli kumbukumbu zetu, unajua muda mwingine zinaweza zikawa zinapotea hivi hivi. Mfano tamaduni sasa hivi zina nani, tamaduni sasa hivi zinaingiliana na tamaduni nyingi tofauti tofauti, kiasi kwamba unajikuta tamaduni ya tribe yako wewe huijui sababu haijatunzwa.
unajua Labda kwa haraka haraka tu nikusaidie kitu kimoja dada Shali, au niongeze kama yule anaposema wewe niongeze nyama kidogo kwenye sambusa ili tupate sambusa ile ukila unasema wow, nimekula sambusa ya dada Shali leo, kwa sababu nakujua unapenda sana mapishi, sio? Sasa kwa haraka haraka, unajua hata ule usemi tunasema kwamba Waafrika wasomi vitabu, sio kweli.
Yeah.
Waafrika hakuna watu ambao wanasoma vitabu kama Waafrika, lakini sisi tumeegemea sana kwenye fasihi simulizi.
Mm.
Unajua kuna fasihi za aina mbili, kuna fasihi andishi na fasihi simulizi.
Na simulizi
Kwa sababu hata hivi vitu tunavyoongea mimi na wewe sasa hizi tunaweza tukavipeleka kwenye kitabu na watu wakasoma.
wakasoma, ndio.
Sasa hiyo ndo shida ambayo wazee wetu walikuwa wanakosea zamani. Sababu wazee wetu tu walikuwa wanakutana wanapiga zile hadithi zao za soga, sijui hadithi utamu kolea nini na nini, wanasimuliana simuliana hadithi.
Mm.
Lakini sasa wakati na wazungu Na wenyewe walikuwa wanasimulia nao hadithi zao, lakini hadithi zao walikuwa wanaziweka kwenye vitabu kama hivi. Unaona? Hadithi zao zipo humu kwenye vitabu. Sasa sisi hadithi zetu kwa tunakutana tunasimuliana kama mimi na wewe hapa tunaongea ongea, kesho basi tumeshapoteza kwamba ya yetu ya mkutano, unaona?
Kwenye vitabu ndio. Tuna material ziko humu. Hatushare material na watu wengine. Jamani, hii ni challenge.
Hatushare na watu wengine.
Nafikiri hii ni challenge kwa wote. Kwa sasa hivi tukipata opportunity kuandika,
Ya, sasa hii ni challenge. Kwa maana mimi dada Shali sasa ninapokuambia hapa ninapoongea na wewe sasa, mimi naandika kitabu changu, naandika kitabu.
takuwa wa kwanza kukinunua.
Ni Mungu akipenda, nimekabidhi hii swali langu kwa Mungu, naandika kitabu changu na naandika kitabu, nimejikita kwenye vitu vingi sana. Nafikiri tukipata muda nitakwambia kwamba content yangu ya kitabu changu ni kipi, lakini nipo sasa naandika kitabu changu. Yeah.
Nasikika vizuri kwa naona watoto wangu wamefungua.
Mimi nakusikia vizuri kabisa. Sasa hizi natumia hizi nani zangu hizi, nakusikia vizuri kabisa, hata ukiwa na wasiwasi.
Ah, okay. So kama nasikika na sauti zingine zinasikika.
Hakuna shida.
Anyway.
Mimi hata watoto wakipiga kelele hakuna shida. Mimi naona raha sana watoto wakipiga kelele. Wache wapige kelele hata masaa 24. Sababu na wao sasa ni muda wao sasa.
Yeah. Yeah. Ah, mmoja anatuambia mjue mmekaa horizontal unless otherwise this phone of mine's corrupted.
Ya tumekaa.
Kweli nafikiri ya kwa sababu tukikaa hivi watu wengi inakuwaga ni rahisi.
Sasa
Inabidi ujitahidi tu bro.
unajua shida nilivyokuambia mimi Shali, hii natumia hii nani. Sasa hii nani yangu, hii stand, unajua ni stand. Kwa mfano unaona hapa nikikaa hivi inakaa hivi. Sasa hii nani hii, natumia hii inaitwa nini?
Eh.
Inaitwa iPad, sawa? Sasa iPad yangu mimi manake stand yake, ngoja nikuelekeze hapo utaelewa.
Itashindwa, unashindwa kuiweka.
No, yani nimeiweka hivi, unaelewa? Nimeweka hivi. Kwa mfano kama hii ni stand, sasa imekaa kwa hivi yani inashika hivi, sawa?
Ah, yeah.
Lakini nafikiri labda baadaye nitafanya setting vizuri labda hii ya kuiweka hii nani vizuri hii kama stand ile.
Lakini ukibadili ukiweka hivi haiwezi kugeuka hivyo hivyo. Tena jaribu kama unaikalisha kiwima hivi.
Hebu ngoja nijaribu kitu kimoja.
Jaribu, huenda inaweza ikakaa vizuri.
No, yani shida ni kwamba lakini pia mimi sijajua naheshimu sana swali la huyu dada yangu, lakini mimi kwa kama nikiwaga naangalia, nikiwa naongea na mtu naangalia tu context ambazo yule mtu anaongea. Sipendi sana kujua kwamba huyu mtu ana kwa sababu kama akitaka muonekano wetu anaweza akaingia hata hapo kwenye nani, kwenye picha zangu mimi akaona kwamba huyu mtu anaonekanaje, au labda saa nyingine pia, kwa sababu shida, unajua shida saizi ni kwamba kuna muda labda tu niombe radhi.
Jamani, wewe ni wa
Kwa hiyo naomba ndugu zangu mniwie radhi, ndugu zangu ambao mnatufuatilia. Natumia iPad alafu ile stand yangu sasa ndio inaruhusu nakaa hivyo horizontal. Labda muda mwingine nitatumia kompyuta pia, na unajua kutumia kompyuta ni rahisi sana. Kwa hiyo naomba na
Ah, okay. Lakini inabidi wao wenyewe ndo wakiweka simu kihivi, yani inabidi mimi nimeweka simu kihivi kufuata wewe jinsi ulivyokaa.
ehe
Ukiweka kihivi ina nani?
ya ya kwa hiyo ya
Inaonekana tu. Ya, shida ni kwamba kwa sababu sio simu ndo maana na wengi nafikiri wanashindwa kuingia kwa sababu tumeweka horizontal anyway.
kwa sababu wewe ulivyokaa hivyo hakuna shida. Hii ni kama sio, kuna mapicha mapost mwingine mtu anapiga picha amekaa hivi, sio akakaa hivi. Kwa hiyo na mimi sasa basi, na mimi naomba tu dunia initambue kwamba hii ndio pozi yangu mimi.
Kwa hiyo mimi nikae hivi. Yeah, okay.
Wewe kaa hivyo, mimi nitakaa hivyo, lakini cha msingi ni kwamba kile tunachoongea watu wanatufuatilia, kinasikika. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu sana.
Yeah.
Lakini kama kuna mtu atakuwa na uhitaji labda wa kuona picha nini, mimi picha zangu naona wewe Shali unaona kwa Instagram natuma tuma picha kila muda inaonekana ya, au kama mtu atahitaji maongezi binafsi pia tunaweza tukaonana pia, akanipigia hata video call tukaongea vizuri.
Yeah, for sure. Yeah. Haina shida.
Mimi sina shida, kwa sababu naamini kwamba Watanzania wote au Mtanzania sijui hao wanatoka nchi gani, mimi watu wote ni ndugu zangu, wote tuliumbwa na Mungu mmoja.
Wote ni ndugu ya
Ya, sisi wote ni ndugu.
yeah.
Tutatofautiana tu kauli zetu mawili matatu, lakini ukienda kwenye chimbuko la kiimani sisi wote ni ndugu pia. Na ndio maana unakuta Shali, nikwambie siri moja, mimi hata ninapofanya maongezi yote nakuwa na vitabu vyangu, hivi ni miongozo.
Yeah, ndio.
Hii ni Biblia yangu ya Kijerumani, hii Biblia ya Kiingereza, hii Biblia ya Kiswahili.
Google.
Sasa kama mtu ataleta ubishi ubishi wowote ule wa kidunia, naambia hapa ngoja na mimi niingie kwenye katiba zangu.
Eh,
Sasa hizi ndio katiba zangu tatu.
Utafute material.
Yaani nitafute kwenye matilio yangu. Na baada ya hivyo pia na mavitabu ya kidunia ambayo nayasoma tu yananisaidia tu kunavigate, lakini hayana umuhimu wote, yani ya duniani tu kusumbua, lakini tunautafuta kwanza ufalme wa mbingu ndio kila kitu.
Yeah, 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 yeah.
Kwa sababu
Na kuna tamaduni zipi ambazo mimi unahisi kama zinaweza zikawa zinatufaa sisi wote, yaani zikawafaa wenzetu na sisi si nisemeje, na sisi zikatufaa ambazo ni za kwao.
Yani nimeelewa swali lako. Sasa tutolee mfano tamaduni, tuanze kwanza na tamaduni ambazo zinatoka Afrika, tuzitoe Afrika tuzilete huku, alafu tuanze za huku tuzipeleke Afrika.
Mm-hmm. Peleke kule.
Kwa kutoka huku kuzipeleka kule, mimi kitu ambacho napenda sana wenzetu huku hawana mchezo na swala la muda, unaona, kwa sababu kwenye maisha unajua, kama uheshimu muda, hata maisha hayatakuheshimu pia, unaona.
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wenzetu kitu chochote wanachofanya unakuta anakuwa anaweka kabisa, anaweka kwenye ratiba.
Mm.
Kwa mfano kama kesho muda huu mpaka muda huu nitafanya jambo hili, nitafanya jambo hili, muda huu labda nitaenda kwenye mazoezi, muda huu labda nitakutana na mtu fulani, mpaka muda huu nimemaliza, umeelewa?
Mm.
Muda huu nitaenda kazini, nitafanya hiki.
Mm.
Kwa hiyo wapo yani kwenye swala la muda mimi nawapa A, sijui ni A plus, hata max 120, kwa maana zile 100 zimezidi, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo wanaheshimu sana muda, japo sio wote, kuna wengine ndio hivyo, unajua vichwa vya nini, sijui tutumie ile kanuni pia, vichwa panzi vipo duniani kote ya.
Wanajitahidi. Mm. Yeah. Lakini hata akisema amechelewa huwa anaomba radhi.
Ya, anaomba radhi, anaomba radhi.
Aidha anakutumia nani, anakutumia message mapema, kwa sababu siku hizi kuna simu kabisa, sorry nimechelewa, nitafika pale muda fulani.
Aha, nakwambia ya. Ehe, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kwa hiyo kitu cha kwanza ni hiyo mambo ya muda. Alafu kitu cha pili, labda kitu ambacho napenda kwa wenzetu, wenzetu wana utamaduni wa kusoma vitabu. Na kwamba tukirudi kule Tanzania pia tunasoma vitabu kwa njia ya maandishi, lakini wenzetu wanasoma na mimi kwa njia ya masimulizi, lakini wenzetu wanasoma sana vitabu kwa njia ya maandishi.
Mm.
Yaani kukuta eti umetembea kwenye nyumba ya mzungu, sijui kama wanavyoitwa wanaitwa wazungu, naomba nitumie ile neno la mzungu pia, kwa sababu wengine wanaweza wakalipokea kwa njia nyingine, lakini tumezoea kuwaita wenzetu ni wazungu na sisi tunaitwa Waafrika pia.
Yeah, maandishi. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuingia kwenye nyumba ya mzungu kute hakuna kitabu hata kimoja, basi hakuna hata kitabu hata kukuta labda ameandika andika kama hivyo.
Mm.
Unaona kama mimi hapa nina makaratasi mengi, kila muda wote naandika andika vitu vingi, unaelewa?
Yeah.
Nakuwa yani hiyo ni kitu cha ajabu sana.
Hata hivyo nafikiri sijajua, nafikiri hata kwa Ujerumani iko hivyo, hata huku nakoishi kuna ile tabia pia hata ya kusoma kitabu ni sehemu ya muda ule wa kumpeleka mtoto kulala, let's say.
Mm. Eh, hiyo ipo pia, hiyo ipo.
Pia story, sijaona ile story za masimulizi kama tulizonazo nyumbani.
Ehe. Ah, huko.
Nyumbani tuna sana sana inakuwaga bibi zetu au mama zetu, tunakaa jikoni wanatusimulia. Sijajua kwa watoto wa kiume iwaga inakuwaje, lakini mara nyingi nakumbuka ikiwa labda mna siku hiyo labda nje mna moto upo jioni hiyo mnaota moto, kwa hiyo mnasimuliwa baadhi ya vitu fulani. Sasa huku zile za masimulizi kweli sijaziona, sio sana, ila na kama zipo za masimulizi basi ni kwa njia ya nani, ya CD watoto wananunuliwa.
Ya, ya. Ya,
Yeah. Ambapo zaidi unakuta ni vitabu, na unakuta mtu anakuletea birthday gift ya mtoto, hata ya kwako tu kuletea inakuwa ni kitabu.
mm. Ya.
Unaona? Kwa hiyo nafikiri ile tayari imeshajengwa toka wakiwa wadogo kwamba usomaji, kusoma ni kitu muhimu na kinakuongezea knowledge ya kitu fulani.
Mm. Ya. Hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa mfano kama sisi, nikijizungumzia mimi binafsi, samani, nilikuwa nimekunywa maji sana.
Mm.
Nikijizungumzia mimi binafsi, sisi tuna group letu moja ambayo tunaita kwamba watu ambao wamekuwa yani wamesemaje, wame addicted na vitabu, ambayo kwa Kiingereza wanatumia ile bookworm, yani kama ni minyoo fulani ambayo ina vitabu ile, yani wamekuwa wanasoma sana vitabu.
Mm.
Sasa sisi tuna programu yetu moja ambayo imo kwenye group, tupo wengi, kuna Wajerumani pia kuna Waafrika, lakini ni watu ambao wanapenda kusoma vitabu. Sasa tuna utamaduni wetu moja kwamba kila mwaka tunakwambia labda kila mwaka huwa tunajadili wote.
Kusoma ya.
Kwa mfano kama mwaka huu tuna challenge ya kila mtu lazima asome vitabu 15
Mm-hmm. Kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Okay.
Inategemea, kuna mwaka mwingine inakuwa labda 10, kuna mwingine vinavizidi mpaka 20.
Mm. Lakini huwa pia wanashare baadhi ya vitabu, yani mfano hivi kama
Sasa katika yeah, sasa sikia nikwambie sasa program ilivyo.
mm.
Unaambiwa vitabu 15.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sio lazima kwamba msome vitabu vyote vinafanana. Wewe unachagua vitabu vyako 15.
Mm.
Katika vile vitabu 15 unavyochagua kuna maadimini pia.
Mm.
Mimi ni mojawapo wa adimini pia kwenye hiyo grupu.
Mm.
Kwa hiyo unavisubmit vile vitabu vyako kwa mimi, mimi nakuwa natunza rekodi kwamba dada Shali amechagua kitabu hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunatumaini kwamba vile vitabu natakiwa uvisome mpaka umalize.
Mm-hmm.
Mwezi wa 12 kabla mwaka haujaisha tunakutana hivi face to face sasa. Unajua kunaweza kukutana sehemu kwenye kahawa, kwenye nini, na tunakaa pale kwenye kamzulungi au unaweza kukutana kwenye nyumba ya mtu yoyote yule.
Ah.
Sasa pale sasa katika vile vitabu 15 Mtu anachagua kitabu chochote akwambie, alafu anakwambia bwana, naomba usimulie hiki kitabu. Sasa kama hujasoma hicho kitabu wanaingia kwenye nani,
Wow. Inabidi uwe keep promise, eh?
unapata adhabu, na moja wapo ya adhabu ambazo tunazitoa, labda tunaweza tukatoka out, alafu wewe ukanunua chakula na ukanunua vinywaji kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Au ukanunua kitabu ukamnunulia katika kama sasa, kama wanakuwa watu wengi, sasa wale ambao labda ameelezea kitabu vizuri sana, ameelezea sasa umependa, sasa yule ndo anakuwa anapewa hiyo zawadi. Sasa wewe utamnunulia kitabu yule mtu.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo ni kitu tunafanya kwa mfano kama ya kama
Hiyo nayo ina unafikiria ni motivation nzuri kwa mtu, kwa wale wengine ambao wanapenda kusoma kusoma soma, yani kufuatilia information. Hata hivyo kuna information, kuna watu wanauliza information nyingi za kuhusiana na Ulaya, sio nini. Unajua ndo kama hivyo ulivyozungumzia Philip kwamba nani zetu, yani masimulizi yetu ndo kama hivyo, masimulizi yetu yanakuwa kwa njia ya mazungumzo sana au kwa njia ya story, ambazo sasa tunavyo information mimi nyingi ambazo ziko humu ambazo ni za Tanzania, sawa. Na hivyo mfano mtu anaweza akawa kwa wale wanao travel, kwa wale wanaosafiri tuseme, wanapenda sana kutaka kujua Tanzania kukoje, alafu wakiingia kwenye mtandao maanake hawakuti taarifa zozote za Tanzania. Watanzania wenyewe kuna mwingine amesafiri labda ashaenda sehemu fulani, ameenda sehemu fulani amerudi na kule anafahamu jinsi kulivyo, lakini hakuna information zozote zilizokuwa documented mahali fulani ili mtu aweze kujifunza hata siku anapoenda kule angalau anajua 1, 2, 3, 4, 5.
Ya.
Nashukuru siku hizi kuna mitandao hii, angalau mtu tunaweza tukashare kama hivi baadhi ya vitu then tunasaidiana ki information, japo zinakuwaga sio zote kwa sababu details ni nyingi, hauwezi kumaliza zote.
Ya, ni kweli kabisa ya. Ya. Ya, kweli. Ya, hawezi kujua chochote nani wapi ya.
Yeah. Tamaduni gani ambayo yani ni nzuri tungeweza kuileta huku? Maana kuna vitu vingine huku bwana,
Kutoka nyumbani kuja huku, mimi moja kwa moja huu utamaduni wa kuongea na watu. Unajua huku kwenye culture za wenzetu kuongea ongea na watu sio sana. Unakuta wewe ni wewe na familia yako, kama hivyo unaongea na mtu mpaka appointment.
Na huko pia iko hii, kwa sababu naona nahisi kama ni
Hii inaweza nikasema hii ni Ulaya yote, kwa sababu hata nikiongea na rafiki zangu kutoka Finland wanakuambia hiyo kitu, ukiongea na watu kutoka sijui Uingereza watakuambia hiyo kitu, ukiongea na watu sijui kutoka Belgium watakuambia hiyo kitu. Nafikiri ni kwamba sijajua kwamba watu wa huku wako busy sana. Mimi siwezi nikasema kwamba wako busy, kwa sababu ninachoamini kama tunafanya kazi wote tunafanya kazi masaa 8 pia au tunafanya kazi masaa 12, lakini nafikiri ni ile mifumo tu ambao wao wameishi nayo tangu wakiwa watoto, wamelelewa katika mazingira hayo pia. Sawa, kwa sababu sisi Tanzania unaweza kukuta mtu ni mwalimu shari, wewe ulikuwa mwalimu kama sikosei, huwezi ukaniambia mwalimu anayefanya kazi Tanzania ukamfananisha na mwalimu ambaye anafanya kazi Ujerumani au Switzerland.
No.
No. Afrika ukubali ukatae, wale wa Afrika wanafanya kazi kubwa sana.
Ni vitu vitu
Wewe imagine una darasa labda wanafunzi 60 na hapo hapo una form 1A, sijui form 1B, sijui form 1C.
Yaani nikupe tu mfano mdogo. Nimefanya kazi ya ualimu almost sio niseme karibia miezi 8, sijui kwa naelekea kama mwaka hivi. Lakini katika ile kufanya hiyo kazi nilikuwa naona kabisa, kwanza mtu anakuuliza kule Tanzania ulikuwa na watoto wangapi darasani? Unakuta na watoto 70. Watoto wengine hawana kiti kwanza, wengine hawana meza.
70, unaona?
Sasa hapa mwisho wa watoto unakuta ni 20 au 21, 19, inategemea. Na ikienda ikishuka sana inawezekana watoto wako 12 au 15 darasa zima. Na huku shule ilivyo unakuta shule ikizidi kilomita 1 mahali mtoto anapoishi haruhusiwi kwenda zaidi ya kilomita 1.
Ya, ni kweli.
Unakuta yaani shule zimekuwa placed karibu na makazi hena ya watu ambao watoto ni rahisi kwenda shule au nani. Sasa bwana, ufundishaji wa huku ni tofauti na jinsi tunavyofundishwa nyumbani.
Ya, ni kweli kabisa.
Nyumbani unapewa kazi ambayo wewe mwalimu kama mwalimu na masuala ya discipline lazima uyatake care.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo kazi unakuta anampeleka mtoto shuleni, kwa hiyo itakuwa huko huko, yaani mtoto ya shuleni ni ya shuleni.
Ni kweli.
Yaliyoko nyumbani ni ya nyumbani. Sasa kipindi hiki ambacho natolea mfano, mwanangu yuko darasa la tatu, huyu mkubwa, na darasa la tatu kuna zile homework ambazo zinakuja, yani kila mtoto anakorudi anakuwa na homework zake, sawa?
Ya, ni kweli.
Na hapo wazazi mna app, kuna app ya shule
Ya,
hiyo ni kwa ajili ya information za kuhusu shule na homework. Au kama mtoto anaumwa, hausemi umtume rafiki yake amwombee ruhusa, no, una sajili mle mle kwenye app, then mtoto inafahamika kama hayupo.
sawa sawa. Ehe.
Ile nafikiri kwa sababu ya nani, ya teknolojia ya sasa hivi. Lakini suala la homework za mtoto ndio hutakiwi kumsaidia mtoto, lakini kama mwanao yupo kwenye mazingira ambayo unajua kabisa hapa haelewi, mzazi tunaitwa mara hizo mbili kwa mwaka. Kama mwalimu unatakiwa uhakikishe kila mtoto umekutana na wazazi wake personally, ikiwa ni sehemu ya kumwambia kuhusu zile Zeugnis zinaitwa nani, ripoti yake ya shule ya semester, ya semester.
Ya, hiyo ni kweli ya.
Kwa hiyo kuna semester ya kwanza na semester ya pili, ripoti yake ile ya semester.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile pale inakuonyesha hata we mzazi ni jinsi gani ulivyo responsible kwa ajili ya huyo mwanao.
Ya, kweli kabisa.
Na uzuri ni kwamba watoto wanapokuwa wanajifunza kwenye masuala, yani akijifunza vile kwa kama wana topic moja tuseme, wanaweza kawa wana nani moja ya alafu baadaye hiyo ikienda wanafanyia mtihani, mtihani ukishapita ndo imetoka hiyo, hairudishwi tena.
Ya.
Kama vile nyumbani unakuta yani mpaka form 4 ije ifike ndo eti ndo
Elimu, labda hapo dada Shani nakubaliana na wewe kwa 100%, alafu kuna kitu nataka niongezee pia kama kawaida.
yani mtihani wako wa mwisho. Yeah.
Unajua, sijui kwa nini kwamba tumechagua sana, na nikizungumzia elimu yetu ya Afrika, nchi nyingi za Afrika tumechagua elimu ya kumkomoa mtu, yani tumeamua kwamba yani tuonyeshene ubabe, unaelewa?
Eh.
Yani kwamba hao wanaopita ndo wanaweza, kwa sababu hata ukienda katika wale manguli wenyewe duniani kama wakina Albert Einstein.
Mm.
Albert Einstein alishawahi kusema kwamba kila mtu ni genius, umeelewa?
Yeah.
Sasa tukienda kumchunguza samaki ana uwezo gani wa kupanda juu ya mti, tunamchunguza samaki kwamba anapanda juu ya mti. Sasa sisi ndio tutakuwa kwenye matatizo pia, sawa?
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu hata ukienda kwenye maandiko, mimi nasoma sana maandiko dada Shani, naomba uniruhusu pia kuongea kwa maandiko, kama itakuwa kuna watu wanajua, kuna watu wana imani mbalimbali, kuna wengine wanaamini kwa Mungu, wengine hawaamini.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye maandiko,
Yeah, mimi kwangu kwa sababu mimi ni Mkristo, so haina shida.
sawa sawa, ukienda kwenye maandiko kuna andiko moja linasema pale, ukomo wa akili ya binadamu unapoishia ndipo upumbavu kwa Mungu. Yaani sisi hata duniani hapa tumefanya mavitu mengi, sijui watu wanatengeneza mandege, sijui wanafanya vitu vyote, Mungu anaona ni upumbavu tu. Yaani kwa maana nyingine, dada Shali, hata ya mambo tunayoongea mimi na wewe sasa Mungu anaona upumbavu tu.
Pumbavu.
Yaani mimi na wewe tumekutana hapa tuongee upumbavu wetu, Mungu anaona ni upumbavu tu, umeelewa? Sasa kinachofanyika ni kwamba duniani tupo kushindanisha, yani mtu anataka angalie ni mtu gani ambaye ana upumbavu mwingi zaidi, unaelewa? Kwa sababu hata ile mitihani ambayo tuna nani tunatoleana.
Ndio.
Dada Shali, mimi nilisoma PCB nikiwa kule, physics, chemistry, mathematics, biology, kuna mambo ya bamu nini, kuta unatoa mtihani mgumu. Sasa mpaka unajiuliza kwamba hii ni kwamba tunakomoana, umesema ya miaka 4 wameongeza tena miaka 2 ya form 5 na form 6, unakuta ni mtihani mgumu yani.
Alafu 4 years. Miaka 4.
Sasa ukija kwa wenzetu, kwa sababu unajua labda siku nyingine tutapata hii chance ya kuzungumzia nani zana mzima ya elimu, tuingie kiundani. Sasa nasema kwa nini hata hawa kule Tanzania au tuseme nchi za Afrika watu wanasoma vitu vingi, lakini mpaka leo ukija hatuna kitu chochote kile tulichofanya, tujagundua vitu vyovyote, kwa sababu kwa haraka haraka kwenye education kuna aina tatu za education.
Mm. Mm.
Kuna education ya know what, ndio hii sijui what is physics sijui nini na nini.
Mm.
Kuna education
Yeah, kusoma na kuandika. Mm.
ya know why na kuna education ya know how. Sasa ile ile imejificha sana, watu hawakupi ovyo ovyo ile.
Ile ya know how hatuna.
Ndio unakuta watu sio na hata ukija hapa Ujerumani unaweza kukuta kwamba kuna kipindi fulani yule ambao watu wa Ujerumani hawapendi sana kumzungumzia, lakini kwa reference unaweza kumtumia Hitler. Hitler kuna kipindi alinani aliwaita hapa hawa wanaojiita wanasayansi wa Ujerumani, akasema nyinyi mnajiita wanasayansi, ya nini ni wanasayansi kweli kweli, lakini mpaka leo mbona sioni kitu mlichofanya hapa Ujerumani. Sasa akawachukua wale wanasayansi wote akaenda kuwafungia kwenye chumba kikubwa sana, akawaambia sasa nataka mfanye kazi, mkishindwa naua nyinyi wote.
Mm. Fanyeni kazi hapa.
Sasa ndio ikafika kile kipindi zile, kama unakumbuka, kuna makompyuta fulani yalikuwa na machogo yale, kompyuta chogo kama ile TV za chogo zile, kompyuta za mwanzo kabisa za Mjerumani.
Sasa sisi ndio hizo
Ehe.
tumeletewa kujifunza kompyuta, alafu tunaambiwa aina za kompyuta, alafu darasani kompyuta hata hiyo hata moja.
Ya, unaona tunaishia hapo. Sasa ndio maana ukija mpaka leo Ujerumani ni nchi ambayo inaongoza kwa mambo ya nani, ya viwanda. Kwa mfano hata ukija, kwa mfano ukija kwenye viwanda sawa, okay, nani amini kwamba kwa uundaji wa magari, kutengeneza magari, Ujerumani inaweza kusema inaongoza duniani, inashindana na nchi kama Japan huko, unaelewa? Kwa sababu hapo Ujerumani kumbuka kuna magari kama BMW, kuna magari kama haya nani yanatengenezwa hapa, sijui ya Mercedes ndio nyumbani kwake Ujerumani, sawa, yanatengenezwa hapa hivyo vitu.
Yeah.
Lakini hizo zilikuwa akili za watu walikaa zamani, wakasema ah, unajua kuna kitu kimoja Shali, utakubaliana na mimi, kuna msemo mmoja wa Ujerumani wanasema kwamba man can alles schaffen wenn man nur will, kwamba mtu anaweza kufanya vitu vyovyote akiamua tu mwenyewe kwamba hiki kitu nafanya, unaweza. Sawa.
Tunafanya.
Na
Yeah, lakini hiyo ni kwa hata spirit ya maisha tu ya kawaida. Yaani ukiwa kuna jambo fulani unaliamua, unasema nataka kulifanya, nataka kufanya hichi kitu, unakuwa tayari, yani unajiweka tayari kwa njia yoyote ile itakapokuja, hata kama kuna challenge ya aina gani, lakini bado utalifanya hilo jambo.
Utaweza. Lazima utaweza hicho kitu. Sasa ndo kama hivyo sasa unakuta sasa elimu yetu sijui nakwambia sijui mavitu vingi, sijui mimi saizi nianze kusoma mambo ya Kimulenga sijui
Yeah. Kwa kweli wangekuwa wanasema kama unaweza kumshauri nani waziri wa elimu, mimi ningeshauri yani walete ile elimu ya elimu ile ya juu kule kidogo na ya chini, yani da, kwa sababu unakuta mtoto yani miaka 7, yani anasoma primary miaka 7, alafu test nani mtihani anakuja kufanya ile NECTA, ile final exam anakuja, yani chance inatolewa hiyo moja tu, ni moja tu.
ehe, lakini moja unaona, alafu ni shida
Kwa hiyo ukiboronga pale, yani unaonekana mwalimu na mtoto wote ni mabogazi.
umetoka. Ehe, alafu katika kitu kingine kama mimi ni mtaalamu wa mambo ya afya pia, unajua mtoto anapofanya mtihani, ndio maana unaona kwenye nchi za wenzetu wanaangalia kwamba huyu mtoto yupo kwenye stage gani. Mtu anaweza kawa yupo kwenye ma stress, yupo kwenye bad mood. Kwa hiyo huwezi ukamjaji mtu eti kwamba eti amefanya mtihani siku moja alafu ndo tuna conclude kwamba huyu kilaza sio amepata division zero.
Amefeli.
No, angalia kwamba yule mtu alikuwa kwenye mood gani, alikuwa kwenye state gani.
No.
Kama unavyoona sasa kuna vitu vingi vinaendelea kwenye dunia. Kuna watu wengine, watoto wengine wanateswa na ndugu zao, anateswa na baba yake. Huwezi ukaniambia ati mtoto anaenda kufanya mtihani leo, jana amepokea taarifa labda mama yake labda amelala usingizi wa milele. Inatokea watu wanafanya mitihani ni wengi, au baba yake amelala usingizi wa milele.
Yeah.
Sasa yeye katika haraka haraka ndugu zake watamforce kama wewe nenda kafanye tu, kwa sababu ukichelewa mpaka kutasubiri mpaka mwakani. Lakini sasa ukija kwa
Yeah, mpaka yani ndio unasubiria mpaka mwaka.
sasa
Nachukulia mfano kwa watoto wa kike. Watoto wa kike ni kila mwezi tunaingia kwenye nani, kwenye siku zetu.
kuna ile mambo ya nani yale nafahamu yale mambo yetu.
Alafu tena kuna wakati ule wa changes za homoni zile, ule wakati wa changes za homoni unakuta ndo umekukuta wakati ule unatakiwa uende shule.
Ya za hormone, sawa sawa.
Utaambiwa wewe ulikuwa ni mzembe, ulikuwa usomi. Ni kwa sababu tu chances zilizotolewa za elimu, yani zimetolewa ni kwa mara moja.
Sawa sawa. Ya ni kweli.
Sasa zingekuwa zinafanyika zile test zile zikafanyika vile kwamba topic imeisha na kila mmoja ameelewa, ikatolewa remark ya kila, yani ile nini wanahitaji ujumlisho wa nani wa sio wanasemaje kwa Kiswahili zile nani recommendation na remarks sio ni nini.
Ehe. Ehe.
Yani pale unajua kabisa huyu keshaelewa, huyu ameelewa, hiki kitu tumeenda vizuri kiundani zaidi.
Mm, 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 mm.
Na hicho ambacho ni kitu ambacho nimekiona ni kizuri sana hapa.
Ya na
Kiwage tu ni mzembe wa nani wa mwanawe.
ya mimi nafikiri utekelezwe mfumo wa kutafuta mawazo ya watu mbalimbali. Tusitafute tu mawazo ya labda watu wamekaa tu Tanzania tukaamini, kwa sababu mtu kwa mfano nikutolee labda unaweza kuwa mfano mzuri, lakini kama sio mbaya, nitaomba ndugu zangu pia ambao mnanisikiliza mniwie radhi pia. Mimi nikiwa labda nimezaliwa Mbeya, maisha yangu yote nimeishi Mbeya tu, sijatoka nje ya Mbeya, akili yangu inakuwa ni ya Kimbea Mbeya, sawa. Lakini nimetoka Mbeya nimeenda Kigoma, nikaona watu ndugu zangu wa Kigoma wanaishije, nikaenda Dodoma, nikaona ndugu zangu wa Dodoma wanaishije, Tanga labda, nikaenda sijui Zanzibar.
Yeah, inakuwa ni Mbeya ehe.
Kwa hiyo unakuta hata akili yako ile inakuwa ina vitu vingi, sawa. Na sisi kuna watu kama sisi ambao tumebahatika, kwa mfano kama dada Shali, nafikiri wewe, mimi siwezi nikaifahamu, siwezi kuijua Switzerland zaidi yako wewe, kwa sababu wewe unaishi hapo miaka yote, upo hapo Switzerland, unakaa na wa Switzerland, unaongea na wa Switzerland, na mimi Aweza akasema mtu labda mtu anayefika tu hapa kutembelea Ujerumani akaifahamu Ujerumani kama mimi, kwa sababu mimi naishi Ujerumani, ninaongea Kijerumani, nafanya kazi na Wajerumani pia, nimepitia pia elimu education system ya Wajerumani, umeona?
Mm-mm. Yeah, ndio maana nasema yeah, ndio maana nilikuwa interested sana kujua tamaduni za wenzetu zikoje.
Sasa
Je, zinafanana?
ehe,
Yaani unajua kuna vitu fulani vinaweza vikawa vinafanana, lakini nimeona mpaka sasa hivi kulingana na mazungumzo haya tulipofikia, maana kuna baadhi ya vitu vinafanana.
ya sasa ya vitu vingi vinafanana, vitu vingi vinafanana.
Mm.
Na labda kwa kuhitimisha, labda mi nafikiri kwamba ingetengenezwa kitu fulani, labda tutafute maoni ya watu wengine pia, tuwe tunawatafuta hao watu waliojificha ficha, watu kama sisi ambao hatuna majina yoyote. Mimi sina jina lolote, hakuna mtu anayenijua, unaelewa? Lakini labda Mungu anaweza akanijua, labda ikaonekana hapa duniani ndio ile wanasema kwamba nabii atambuliki kwao, lakini labda mimi naamini kwamba na mawazo yangu fulani, mawazo yangu haya ya kipumbavu yanaweza kumsaidia mtu mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia, sawa.
Yeah, kwenda sehemu nyingine.
Lakini hii ya kusema tu ya kusema labda tuwatafute watu wenye majina makubwa makubwa, sijui anaitwa nani nani nani, kwa sababu hata wao kuwa na jina kubwa haimaanishi kwamba wao una maarifa, unaelewa?
Ndio, yeah, unajua kila kitu.
Ya hujui kila kitu ya, unaelewa?
Yeah.
Na ndio maana hata ukienda kwenye
Wanasema kwamba kujua Kiingereza cha kuongea kwamba wewe ni bright au wewe una
Kiingereza ni lugha tu kama lugha nyingine, dada Shali. Kuongea Kiingereza sio una maarifa. No, Kiingereza ni lugha tu. Bwana, hao wazungu ambao tunaona wana maarifa wanafika kule nyumbani kwetu wanaongea Kiswahili bla bla, wanaongea Kiswahili sharabela, maana kuna Kiswahili buku na Kiswahili sharabela.
Yeah. Cha kawaida, cha kawaida basi.
Alafu tunawasifia, tunawapigia makofi.
Mm.
Yo, umeongea vizuri. Huo ni ujinga.
Yeah.
Huo ni upumbavu wetu.
Yeah.
Kwa nini mimi nikiongea Kiingereza hata kama sijui nimesema I wenting, unajua went, unasema went, haina wenting. Sijui past tense.
Yeah.
Nikisema I went nisifie, niambie si umeongea neno fulani la Kiingereza. Lakini kwa nini wewe unasema I went, hujui Kiingereza?
Ndio.
Huo ni ujinga. Unaelewa?
Mhm.
Sasa mimi huwa naipinga vikali sana, na ndio maana mimi katika kujifunza kwangu kote lugha.
Sawa, ndio.
Sasa mimi naongea Kijerumani, sasa naongea Kijerumani vizuri, sina shida yoyote na Kijerumani. Lakini nilipokuwa naongea Kijerumani mwanzoni nilikuwa sijaangalii kuhusu kufanya makosa, kwa sababu hata nilipokuwa nakutana na Wajerumani nilikuwa naambia kwanza, nyinyi hamuongee lugha yangu, mimi lugha yangu ni Kiswahili, na sio Kiswahili naweza kuongea mpaka zile lugha za kienyeji naongea pia.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Lugha zangu za kienyeji pia ambazo hizo ni lugha kama lugha nyingine pia.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukanijaji mimi kwa kufanya makosa kwenye lugha ambayo sio ya kwangu. Mimi hiyo ni lugha yako, najifunza tu, na sitaki niongee kama wewe, kwa sababu kama
Yeah. Na ukiwa unaongea broken ndipo unapokuwa perfect huko baadaye.
ya exactly.
Mimi mwenyewe nimeona nilipokuwa nakuja nilikuwa naongea mpaka baadhi ya marafiki zangu wananiambia sasa hivi umeimprove Shali, yaani umefikia kwenye level fulani.
Ehe, ni kweli.
Kwa sababu nilikuwa siogopi.
Respect that.
Ile ukiogopa, kwa sababu unaweza ukawa kuna neno unataka kulizungumza lakini unaogopa, unatafuta vimaneno. Yaani usiogope, wewe kile kile kineno unachotaka kukinani, watakuuliza hapo umemaanisha nini.
Ehe. Na
Unapotaka kujieleza ndio wanapokucorrect.
hiyo
Ehe.
na hiyo ya sasa hiyo inaitwa mambo yale ya kutafuta perfectionism.
Unajikuta tayari
Kiingereza tunasema perfect, kwamba wewe kila muda uwe perfect. No, mimi nakataa.
uwe perfect tu muda wote, hapana.
Mimi yani mimi dada Shali, labda niseme hivi, yani katika wapumbavu wote duniani labda mimi ndo mkuu wa wapumbavu wote. Mimi ni mpumbavu, mimi ndo mkuu wao sasa, yani rais wa wapumbavu wote duniani ndo mimi.
Wote. Kuna mtu anaomba kujoin hapa, sijui ni nani huyu, anaitwa nani?
Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Huyu namfahamu huyu, rafiki yangu huyu sana, yupo kule Dar es Salaam kama sikosei. Mkaribishe watu wa join pia wawe wengi ili tupate kidogo tuongee na watu wengi pia, ni kitu kizuri pia.
Anaitwa nani sijui. Request ya nimejaribu ku
Huyu simfahamu kwa kweli. Nilikuwa nafikiri hapo ya
huyu mwenyewe simsama. Hello, hello. How are you? Hello.
achana naye. Labda alikuwa anajua tunaongea lugha. Hizi watu wengi wanatufuatilia, sio?
Ya, wapo kwa sababu kuna wengine wameingia wametoka. Nafikiri wengine ni kwa sababu simu zetu zilikuwa zimekaa hivi walikuwa waelewi.
Sawa. Sawa, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Ya, lakini tunaweza tukaendelea kwa sababu hii hapa itakaa humo Instagram.
Sawa sawa.
Nikiamua kuitoa nitaitoa nikaiweka sehemu ili yule alokosa anaweza akaisikiliza tena kwa baadaye, ila tunaweza tukaendelea.
Hakuna shida.
Ya, tunaweza hebu tuzungumze masuala ya malezi.
Hakuna shida.
Mimi najua wewe ni baba, yani kama baba, Mimi ni aunt. Najua wewe ni baba na una watoto na mimi ni mama na watoto. Malezi yakoje yani? Kuna challenge gani ambazo unazipitia ambazo hakika ni ngumu, unatamani yani da angekuwepo mamangu hapa angenisaidia au
Unajua mimi kutokana na upumbavu wangu kama nilivyokuambia, sisi wote ni wapumbavu kwa mujibu wa Mungu. Mimi naamini hakuna kitu kinachoshindikana kwenye hii dunia, kwa sababu the moment Mungu anakupa watoto Ndio muda huo wanakupa akili ya kuwatunza hao watoto.
mm, Na akili ya kufanya kitu fulani.
Kwa sababu tumeona kuna watu wengine labda sijui nikisema sijui mama yangu yuko wapi, kuna watu wengine walibahatika labda walipata watoto, alafu nakuta yani ukienda kwenye dunia, unajua hii dunia na watu zaidi ya mabilioni, unaelewa?
Yeah. Mm.
Ishi kwenye hii dunia kila mtu ana changamoto yake anapitia, lakini nakuta yeye yuko peke yake, anaambatana na wale watoto mpaka wanakuwa wakubwa, mpaka wanafikia ule muda ambao wanajitoa sasa kwenye mazingira yao, wanaenda kuanza maisha yao kule, umeelewa?
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye hii dunia, lakini ni wewe tuwe na nia, kwa sababu hata ukitaka sijui kujua sijui watoto wanalea vipi, unajua, kwa sababu unajua Mungu alivyotuumba sisi binadamu, kwanza alitupa ule utashi, kitu inaitwa utashi wa kutambua mema na mabaya.
Mm. Mm.
Lakini kama hiyo haitoshi, alitupa vitabu vyake.
Mm.
Hii kuna kitabu hiki Biblia pia kwa navipitia na ukisoma Biblia pia inaeleza kwamba ukiwa na mtoto sijui watoto wafanye nini wafanye nini, kila kitu kipo kwenye Biblia pia, sawa.
Ni tu tunavipitia umo ya.
Alafu hata ukienda mbali, ndio maana mimi natumiaga ile andiko nasema kwamba nawapa wanangu mahitaji yote kama isemavyo Biblia, sawa.
Mm.
Kwa hiyo najua kwa sasa hivi wanangu, ukishakuwa baba pia lazima kuna majukumu fulani fulani, ule unani wako, yani useme vile vitu vyako ulikuwa unavipenda penda vingi, unaanza kuvipunguza pia, labda kama labda ulikuwa kila siku labda zile weekend mtu akwenda sijui kwenye maklabu sijui na nini, sasa unaona vile vitu automatic huwezi tena, huwezi kufanya tena, unaona
Mm. Tunavipunguza. Yeah. Na ni kitu ambacho naona hapa watu wengi sasa hivi, wengi wao hawataki kuwa na familia, yani hawataki kuwa na watoto.
sasa.
Tuseme mfano, ni tofauti na vile nyumbani. Nyumbani ukiwa na mtoto, yani ni kitu fulani ambacho kina sijui kinakuwa appreciated, eh? Yani mtu ukisema ni mjamzito, yani kila mmoja anafurahi. Sema hata ukipata mtoto, fulani ana mtoto, yani ni raha. Hata kama ya na mtu mwingine wakiwa tayari kwenye mahusiano mpaka ile ya ndoa, kitu cha kwanza ambacho wao wanakiwaza yani ni familia. Sio kwamba tu ya inawezekana tunawaza tupate wapi, tufanyeje, tuwe na nyumba, tuwe na mali, sawa, lakini naonaga kama jambo la kwanza uwaga wanawaza familia.
Ya
Na huku ni tofauti. Na watu mpaka sasa hivi wana miaka 50 na kitu, na wala ukizungumza habari za watoto ni kama vile unawapiga
ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo inategemea kwamba kwenye maisha yako ni kitu gani umekiweka cha kwanza, sawa. Kwa mfano ukija kwenye utamaduni wa hapa Ujerumani wao kwenye maisha kitu cha kwanza kinachofika ni kazi. Umeona, ikitoka kazi ndo inafika familia.
Kazi.
Sasa nikizungumzia kwa haraka haraka Tanzania, si nafikiri Tanzania kitu cha kwanza ni familia, alafu inafika kazi. Ndio tofauti ipo.
Kazi ya.
Unaona? Sasa huku ni ngumu sana kumkuta mtu labda anakuwa na familia kabla maisha yake hajaweka vizuri pia. Of course wapo watu wengine wanaenda kinyume na hiyo nani, kwa sababu hiyo ni vitu tu ambavyo ameweka binadamu aliwekea hivyo, mifumo ya kibinadamu inatokea.
Vinatokea.
Lakini asilimia kubwa sana ya huku wanapenda kwanza aweke maisha yake vizuri, sijui na nini, kama ni bata basi amekula kula bata, amesafiri safiri, kwa sababu pia huku wenzetu wanapenda sana kusafiri safiri huku. Labda sijui unakuta labda saizi ameenda sijui nchi gani nchi gani, huku watu wanashindana kwa kwenda nchi, sijui washindani, sijui wewe unakula nini, sijui unakula leo, ehe, ana save hela zake, anaenda kwenye nchi hii, anaenda kwenye nchi hii, anaenda kwenye nchi hii.
Anasave hela ya kusafiri.
Kwa hiyo sasa inategemea lile hitaji lako la kwanza ni nini, unaelewa? Sasa mahitaji ya huku yanatofautiana na sisi kule nyumbani. Kule nyumbani mtu anaona kwamba nikiwa na familia na kuna wengine, kuna sisemi wote, sisemei kwamba watu wote wana mawazo hayo, lakini mtu anafikiria labda kwa sababu yeye aliishi maisha ya kimaskini, basi labda akiwa na watoto wengi, watoto ndo watakuwa njia ya kumuondoa kwenye umaskini, unaelewa?
Yeah.
Sasa huku kwa maana nyingine, huku ni tofauti. Huku watu wanaamini kwamba watoto wanaleta umaskini, kwa sababu unapokuwa na watoto vitu vingi unavipunguza. Unaweza kukuta labda kama ulikuwa unafanya kazi masaa 8, sasa unapunguza ule muda wa kufanya makazi ili ulee watoto, kwa sababu mifumo ya wenzetu huku ni wewe na watoto wako.
Yeah.
Kama una watoto basi muda wote utahitaji uchukue watoto wako, labda asubuhi wapeleke shule, labda kama wanaenda kwenye chekechea wapeleke chekechea, baadaye tena wewe mwenyewe ukawachukua, unaenda kufanya kazi, wachukue urudi nao tena nyumbani.
Wewe na watoto wako. Yeah.
Sijui hakuna ile sijui nitampigia sijui simu mama yangu mdogo, sijui bibi yangu, sijui nani, wao hawana utamaduni huo. Sasa kutokana na hivyo vitu, watu wengi wamekuwa wanaogopa, kwa sababu anajua ile muda tu nakuwa na watoto, maana majukumu yanaongezeka, unaelewa?
Hakuna. Yanaongezeka.
Ehe. Sasa ndio maana wengi wanakimbia, wanasema ah, ngoja kwanza niache. Lakini pia hao watu ambao wana watoto sasa, baadaye wakishakuwa wazee wana nani, wanaanza kuregret pia, unaona, wanajutia kwa sababu wameshakuwa wazee sasa, wanakumbuka ah, nilikula sana ujana.
Wanajutia.
Sasa kwa sababu unajua unapokuwa mzee pia unarudi utoto. Mungu bwana, mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Kwa sababu unapozeeka tena unaanza kufanya yale mambo ya watoto, yale ulikuwa unakataa watoto, basi utakuta labda unaanza kutambaa pia, unaona unatambaa, labda yale ulikuwa unakataa kuwavalisha watoto pampers, na unafika tena kwenye pampers tena, watu wanakuvika pampers.
Mm. Yeah. Kuna notion huku ya kusema wengine wanadai mnakuwa na watoto ili muweze kusevu masuala ya kodi. Ndivyo navyowasikia wengi wanasema, lakini inategemea familia na familia, mtu binafsi.
Ah, hiyo hiyo hiyo
Kwa nyie huko kwenu iko
hiyo ni mawazo tu, ndio kama ninavyokuambia, sisi binadamu wote ni wapumbavu. Mimi na wewe hapa tunaongea upumbavu pia kwa mujibu wa maandiko, na hata wanaoongea hivyo ni wapumbavu kwa mujibu wa maandiko, sawa? Kwa sababu haya ni maneno tu.
yeah,
Unajua nikwambie kitu kimoja, mimi kama sikipendi kitu fulani nitatumia kila aina ya njia ili kuonyesha kwamba wewe na ile kile kitu usikipende.
ukipendi ya
Kwa sababu mimi nitakupeleka wewe kwenye falsafa zangu, na ndio maana ile inapofika kwamba hata unapokuwa na marafiki lazima, ndio maana unakuta wenzetu huko wanatumia muda mwingi sana kumuita mtu rafiki, kwa sababu unaangalia, je, huyu mifumo yake ya maisha ambayo anaishi, tukikutana na mimi tukiwa marafiki, je, tutaendana kweli?
Tutaendana
Au ni ile tu rafiki wa kutafuta hela ya chini ya meza? Unajua hela ya chini ya meza kwamba ah, bwana twende tukale bata, baada ya hapo unakuwa na changamoto zako, jamaa anakimbia. Unaona?
Anakimbia yeah.
Ehe.
Kuna hapo hapo kwenye masuala ya urafiki nimeona huku kuweza kumpata rafiki vile, yani kwamba Mswisi huyo hapa awe rafiki yako kiuharaka haraka, sio kama vile nyumbani naweza yani unajua, mfano mimi hapa sasa hivi kuna watu naongea nao, watu wa nyumbani ambao sijawahi kukutana nao hata mara hiyo moja.
Mm. Mm. Mm.
Tunapigana simu, tunaongea vizuri asifu kama ni marafiki, kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa mtu wa hapa.
Mm.
Mtu wa hapa lazima akustadi, lazima akufahamu na ajue kabisa huyu ananifaa kuwa rafiki yangu.
Ah.
Huko ikoje? Huko kwenu?
Labda hiyo nizungumzie tu kwa haraka haraka kwa mtazamo wangu mimi pia. Unajua sijajua haya maneno yake ya Kiswahili ni yepi, lakini kuna kitu kinaitwa quality na kuna kitu kinaitwa quantity.
Mm.
Unaelewa? Labda tu nitolee mfano nchi zetu nyingi za Kiafrika, mtu yani ni kama hivi mitandao hiyo, unakuta Instagram, sijui Facebook, mtu ana marafiki sijui 10,000, unaelewa?
Yeah. Sorry. That's mm-hmm.
Ana ukija kwenye hii mitandao sijui unakuta mtu labda ana marafiki sijui 10,000, sijui ana marafiki 3,000, sijui anafika marafiki 4,000, sijui ana marafiki mpaka milioni 1.
Yeah.
Kuna watu wako hivyo, lakini wanasema rafiki wa kweli utamtambua pale unapokuwa na shida.
Yeah. Oh, yeah, kweli.
Unapokuwa unapitia changamoto, sio lazima hiyo changamoto ya kifedha, maana watu siku zote wanakimbia sijui fedha, fedha, fedha ni vitu vidogo sana. Kuna ule muda mtu anakuwa anapitia ile changamoto za mawazo, tupate tu mtu uongee naye, lakini unakuta wote wanakimbia kwa sababu wanajua huyu sasa ana shida. Sasa wenzetu huku, kwa maana nyingine, huku mtu anaposema rafiki ni yule rafiki ambaye anaambatana na wewe katika nyanja zote, uwe na kitu na kitu, ataendelea kuwa rafiki na wewe, sawa.
Yeah. Mm-hmm.
Na ndio maana nakwambia huku kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu kumuita rafiki na mtu kumuita tu yule mtu ambaye mnakutana tu mnapiga piga stories hizi hadithi hadithi za soga, ni vitu tofauti.
Yeah.
Kwa maana nyingine, kwenye jamii za wenzetu huku, naamini huku rafiki ana nguvu sana kuliko hata ndugu. Kama sikosei, kwa hapa Ujerumani rafiki ana Kwa sababu ana
Yeah, nimeona kitu kama hicho, nimeona kitu kama hicho. Kwa mfano, nisemee tu kwa mimi kwa muda huu ambao mdogo nimekaa, anaweza sijui ni kwa sababu huko hakuna ile ya kuongea vitu vya ndani sana na familia, sijui ipo, lakini ila sio kama vile naweza nikasema tu kama vile tulivyo nyumbani.
mm,
Nyumbani yani kuna vitu vingine huwezi kuongea na mama na baba.
mm,
Kwa watoto wa kike sisi tunakuwaga tuna flow bwana, yaani ukitaka kuongea na mama
ah, mm.
una
Lakini kwa haraka haraka tu labda hapo nichangie, ukiwauliza huku watu wengi wanakuambia ndugu huwa umchagui, anatokea tu kwamba wanasema huyu ndugu yangu, imetokea tu, lakini rafiki ni yule ambao unamchagua mwenyewe kwamba huyu nataka awe rafiki yangu, umempima wewe kwenye mizani yako ukaona kwamba huyu anafaa, umeelewa?
mm,
Lakini ndugu, kwa mfano mimi naweza kuta labda na mjomba wangu huko amezaa na watu, amezaa labda na shangazi yangu, wale ni ndugu zangu pia, au sio alikuwa babu yangu nini.
ndio
Kwa hiyo wanafika tu kwenye ukoo, kila mtu namuita ndugu. Mnaweza mkawa na mitazamo tofauti pia. Rafiki lakini ni yule ambao unamchagua, unaona. Kwa mfano kama hapa naongea na wewe na dada Shari, nasema "Dada Shari ana vitu fulani, labda hivi vitu ni vitu vya maana sana kwangu mimi, navihitaji na navisikia sikia."
mm,
Lakini kwa ndugu ndio hivyo, kuna changamoto nyingi, kuna muda mwingine mtapishana, mtafanya nini, na huyu atataka hiki, wewe utataka hiki, ni vitu vya kawaida.
mm, yeah,
Hata katika marafiki inatokea pia, na tofauti ni kwamba ndugu wanakuwa wengi, unaelewa.
mm,
Lakini marafiki huwa unachagua idadi yako, unaweza kusema mimi nataka labda marafiki watatu tu au marafiki wanne. Kuna watu wengine wanasema sihitaji marafiki, huo ni maamuzi yako wewe kama wewe.
Mm.
Lakini sasa ndugu, unakuta labda zamani unakuta bibi zetu walikuwa na uwezo wa kuwa na watoto mpaka 10, 12, sawa.
Mm.
Sasa katika wale watoto wa bibi, watoto wa bibi wale wanafika wanazaa na wale wote ni ndugu zako, ni ndugu zako.
Mm. Na wao wanakuwa ya.
Sasa katika hao watu sasa ndio kuna zile changamoto ndio kama hizo, unakuta labda wewe hapo uko Switzerland sasa hizi dada Shali, mtu anakupigia simu anakuambia bwana nataka iPhone 14. Hata ukiangalia mimi mwenyewe iPhone 14 nawaza nitaipata wapi? Au nataka mtu mwingine anakuambia bwana nataka Lamborghini, sijui nataka sijui BMW. Kama mimi mwanangu, hiyo BMW mimi naipataje? Kwa sababu huwezi kupata kitu cha bure, lazima ufanye kazi pia.
Yaani mimi waga nawaambia watu ni kama vile tunavyomuonaga mtu anayekaa Dar es Salaam kutoka mkoani, unahisi mtu anayekaa
No. Unafikiri kwamba yule mtu wa Dar es Salaam ana kila kitu.
kama
Zamani ilikuwa kuna ile wanaita mikate ya daa, ile mikate ya daa, kwamba mtu akienda daa, sisi wa mikoani tunasubiri pale, tunamsubiri pale, anaingia mpaka usiku alete mkate wa daa, unaelewa?
mkate.
Ilikuwa ile inaita mkate wa daa. Sasa nilikuwa najiuliza hivi, huu mkate wa daa una tofauti gani na sisi watu wa mikoani?
Kuna tofauti gani? Kumbe tofauti yoyote basi, kwa vile umepakiwa.
Kumbe ni mkate tu kama mkate, lakini ni ile tu kwamba ni mkate wa daa. Kwa hiyo hata hivi vitu ukija kwenye mambo ya simu sijui nini
Kasla. Mm.
japo ndo hivyo. Kwa mfano kama kwa nchi nikizungumzia hapa kwenye nchi ya Ujerumani, Ujerumani imedhibiti sana vitu feki feki. Ni ngumu sana kununua bidhaa feki hapa Ujerumani, ni ngumu sana, na kama ukikuta wanauza bidhaa feki unashtakiwa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa na imani sana kwenye nchi za wenzetu, kwa sababu huwezi ukaingiza kitu feki feki hapo ovyo ovyo. Sasa nchi zetu sisi pia nafikiri hiyo ni kitu pia ambayo labda uongozi wa juu, mimi sina mamlaka ya kuongea na uongozi wa juu, ni mtu mdogo sana, yaani mimi ni mtu mdogo kama ile punje ya haradani, unaelewa?
Mimi nafikiri labda na uchumi nao, kwa sababu uchumi wetu huko ndo vile, yani hatuwezi tuka afford vitu ambavyo vimekaa.
Sina kauli yoyote, lakini lakini hivyo vitu vinawezekana, kwa sababu ukizungumzia swala la uchumi, kumbuka hata China kuna kipindi iliingia mateso makubwa sana. Unajua ili mabadiliko yoyote yatokee lazima ukubali kupitia mateso.
Mm.
Nakumbuka hata wewe dada Shali ulipokuwa unatoka Tanzania unaiacha ile Tanzania yako unafika Ujerumani, ilikuwa ni kipindi cha majuto pia, kwa sababu kumbuka, unamwacha mama, sijui unaacha ndugu zako, unaacha marafiki zako, unaona, unaacha kila kitu.
Yeah. Unaacha kila
Sasa usikute labda ulikuwa na kama sisi wengine, kama mimi nilikuwa na chumba changu kimoja ambacho nikiamka asubuhi naona mali zangu zote. Sasa kile chumba changu najifikiria, da, kile chumba changu nakiacha sasa hivi ambacho nilikuwa nacho hapa, nimeishi nayo maisha yote, naondoka naenda huko sijui. Ndio maana hata mimi huwa nawaambia kwamba hata sisi ambao tumebahatika kuja kuishi kwenye nchi hizi za wenzetu, usijizuke sana. Unaweza kukuta mtu mwingine anaishi nchi za huko anaanza kuleta kashfa kwenye nchi zake.
Umesema tusijiziuke zuuke.
Tusijizuke.
Hivi ni neno la Kiswahili hilo?
Ni kama labda nitumie neno la haraka, tusijisahau sana, tusijisahau.
Tusijisahau. Mm. Hiyo kama sio kinani, sio kinini hicho kinaitwa kile kisongea, kinaitwaje?
Kwa sababu labda kingoni, mimi sijui, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi bado ni mtu wa kijijini na mpaka nitakufa nitaendelea kuwa mtu wa kijijini pia, na siwezi kukataa kijijini kwangu.
Kingoni, Hamna shida.
Sawa?
Sasa unajua bwana, nimekaa huko, nimekaa Ruvuma.
Sawa sawa. Unajua kuna yale maneno ukishakaa sehemu fulani huwa hayatoki mdomoni, sawa?
Yeah. Hayatoki haya.
Kwa
Ndio maana nime recall na kama hili neno lipo nani.
hiyo naweza kisha ni kwamba kwa sababu sisi kuishi labda kuishi hapa, labda kuishi hata kuishi Marekani, kuishi wapi, yaani haizuii, au unaishi sijui Switzerland, sijui unaishi kokote kule kwenye dunia hii, kwa sababu kuna nchi nyingi, kuna nchi zaidi ya 190 na ngapi, kwa sawa.
Yeah, ndio.
Sehemu yote pale unapoishi lazima kwanza ufahamu sheria za nchi yako zinasemaje na sheria ile nchi ambayo ipo pale, sawa. Kwa sababu kuishi Italy hakukuzuia, yani hakuvui gamba lako la wewe kuwa Mtanzania.
Unakokwenda ya.
Wewe ni Mtanzania ambao unaishi Italy. Kwa hiyo lazima ile miko yetu, nasema ile miko yetu ile lazima tuendelee kuitunza pia, kwa sababu siku kwa mfano tu nikutolee mfano mzuri dada Shali, mambo yaliyotokea Ukraine, nani alikuwa anajua kwamba Ukraine leo itakuwa vile?
Mhm. Tuitunze. Na hakuna aliokuwa anajua. Tumeamka asubuhi, usiku asubuhi tumekuta.
Kuna watu pale waliwekeza mahela yao, walikuwa matajiri wa kupitiliza, sawa, lakini sasa hivi wamekuja kuwa wakimbizi.
Yeah.
Kuna watu wanaingia kwa Ujerumani pia kama wakimbizi pia, na kuna watu wengine labda wamerudi nyumbani kwao pia. Kwa hiyo hata mimi na wewe dada Shali, kwa kwetu huku Ujerumani, kwa kwetu hapa Ujerumani tusiwavimbie sana watu wa nyumbani, na ndio maana mimi mtu wa nyumbani muda wote akinitafuta kwa bana, kaka Pili na kitu fulani, naomba unifahamishe.
Tutarudi.
Mimi natumia muda wangu kama na muda ambao okay, nitafute, tunajaribu kupeana mawazo pia.
Yeah. Na hicho hakuna kitu fulani ambacho nimekiona kwamba ingeweza kuwa vizuri zaidi, yani sisi kwa sisi kama Watanzania muda mwingine tunakuwa kitu kimoja.
Ya.
yale maeneo ambapo tunaishi, kwa sababu kuna, unajua bwana, kuna mambo mengine yanaweza kawa yanatokea.
Mm.
Kuna watu wengine wamefariki akati hawajui, wamekutana naye mara moja, alafu unasikia jamaa alifariki.
Eh, eh,
Sasa unajiuliza jamaa, hivi imekuwaje sijapata taarifa yoyote?
eh. Unajua unajua
Alafu hiyo nilikuwa namfahamu, yaani inauma, lakini ndio hivyo, ndio kama masuala haya ya utamaduni wa kutaka
mm. Na unaposema hivyo dada Shali, umenikumbusha kitu kimoja, ni habari ya huzuni sana kwa dada yangu. Hata kwanza nipate kwanza nikae hata kalau hata dakika moja kimya, alafu nitakusimulia hicho kisa.
Sawa.
Ya, dakika moja imepita. Kulikuwa kuna dada yangu bwana, alikuwa anakaa kule Finland, alikuwa anaitwa Deogracia.
Mm,
Alikuwa yupo kwenye nani Instagram. Tulifahamiana humu Instagram na yeye alikuwa anatokea Mbeya. Yule dada alikuwa ni katika watu ambao alikuwa na roho mzuri.
mm,
Yule dada alikuwa ni nesi yeye. Alikuwa kule alikuwa anaishi kule Finland, alikuwa ni mtu mzuri sana. Of course hata muda wote ananiambia bwana Phil, wewe ukiwa ukitaka, kwa sababu tulikuwa tunaongea, unajua maisha ya huku watu hawajui maisha ya huku sometimes sisi hatuhitaji pesa.
mm,
Mimi kwa mfano mimi dada Shali siwezi kukupigia wewe simu eti nikwambie nikuombe hela yako, sijui mimi sina mifumo hiyo pia. Kwa sababu nimetosheka na ule mshahara wangu ambao unapata, sawa, nimetosheka na maisha yangu.
mm, mm, mm,
Lakini kuna ile tu muda labda unatamani tu uongee na mtu mpige story kama hivi, unaelewa? Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho watu wanataka pia.
mm.
Maisha sasa hivi watu wanakosea, watu wanafikiri kwamba sijui mahela sijui nini. Unajua kitu kama hauna, unaamini kwamba kile kitu ukiwa nacho kitakupa furaha, lakini ukiwa nacho unaona hii kumbe sio chochote kile. Basi yule dadangu Deogratia tulikuwa tunapigana simu, tunaongea, tunacheka, muda mwingine tunapigana usiku tunacheka.
Ndio.
Naye alikuwa na watoto kama siku alikuwa na watoto watatu.
Mm,
Mmoja alikuwa ule yani yule mume wake pia alikuwa Mfinland, alimkuta tayari ameshazaa mtoto kule akiwa Tanzania, alikuwa mbongo pia.
mm,
Kwa hiyo aliwachukua wale watoto wote akawa kama watoto wake pia. Lakini kwa kifupi tu, baadaye akawa sasa anafanya ujenzi wake kule Tanzania, alikuwa anajenga Dar es Salaam, alijenga nyumba mzuri sana.
mm,
Nafikiri ukienda kwenye nani fulani sijui group gani inahusiana na mambo ya ujenzi sijui nini, walituma mpaka nani, walituma ile mpaka ile habari yake wakati anafariki, wakatuma mle.
mm,
Na sasa alikuwa amejenga nyumba mzuri, nyumba ya gharama.
mm.
Sasa baada ya hapo siku ndio
Anaitwa nani? Inawezekana nilipitia hiyo alikuwa anaitwa nani nani?
kama
Ni wake. Ah, nimepitia.
Deogratias alikuwa anaitwa.
Si ni mwaka juzi
Alikuwa anatokea ya ni mwaka juzi ya, ni mwaka juzi ya. Sasa ile siku mimi
nilikutana na hiyo habari sehemu fulani, nafikiri kwenye fulani wakasema amepata ajali.
ya alipata ajali pia. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Sasa wakati ule na nani ameishi kule sasa Finland. Mimi mpaka hiyo siku ya mwisho ananipigia simu kwa sababu alikuwa ananiambia bwana, ananiambia Phil, mimi nataka uje na wewe kwenye uzinduzi wa nyumba yangu, nataka lazima uje kwa sababu yani tulikuwa tunakubaliana kichizi yani mpaka ndio maana nikakwambia kwanza, yani kwa heshima yake tu na kwa heshima ambayo alinipa mimi kwenye maisha yangu, mimi sio mtu yoyote, sina kitu chochote, kama ninavyokuambia mimi ni mtu wa kijijini kabisa, sina maarifa yote, lakini alinipa heshima kubwa sana ya kunisikiliza.
Yeah,
Akiwa na ushauri wowote ananipigia simu, ananiomba bwana kaka Phil, na hiki na hiki, naomba unisaidie ushauri kidogo. Mimi kwa akili zangu hizi chache na upumbavu wangu, basi na tunashauriana upumbavu wetu, tunakubaliana, umeona?
hivyo hivyo ya
Tunaenda tunasongamana. Sasa baadaye ameshajenga nyumba yake, ameshakamilisha kila kitu, mpaka ameweka zile furniture ndani na nini. Sasa ndo akawa anaipigia simu, ananipigia simu siku ile ananiaga, ananiambia bwana kaka Phil, nataka niende kule nyumbani nikakamilishe nyumba yangu, alafu baada ya hapo nikaona kama unavyojua kwenda na kuonana na wazazi na nini.
kila kitu ya.
Sasa ni kama ilikuwa bahati, akasema sasa aliondoka yeye kama yeye, watoto alikuwa amewaacha kule na babao, sawa, watoto wake wote aliwaacha.
Mm, na wazee. Mm,
Sasa anaenda kule, amefika vizuri nini. Sasa alipokuwa amefika kule, nafikiri kulikuwa kuna msiba ulitokea huko Mbeya, umeona?
mm. Niliona alikuwa anasema alikuwa anasafiri anaenda babu yake sio alikuwa amefariki sijui.
Anaenda msibani, ndo alikuwa ameenda kwenye msiba.
Mm.
Sasa nafikiri walishafanya mazishi vizuri, sasa on the way back anarudi kule Dar es Salaam, basi ndio yeye akapata ajali na yeye ndo akalala usingizi wa milele.
Ah, maskini.
Kwa hiyo kile yani kifo chake kiliniuma sana, yani kiliniuma sana sana sana. Ndio maana sasa nikasema da, hii dunia ise, yani mimi nakwambiaga siku zote Dasha naongea hivi, lakini mimi hiki kiburi cha dunia sikitaki kabisa, yani cha kujiona kwamba mimi ni bora sana kuliko wenzangu, unanyanyasa nyanyasa watu, sijui unajua, kwa sababu hatujui siku wala saa ya kulala usingizi wetu wa milele.
Ukweli ukweli, kwa sababu huijui siku yako ya kesho. Yaani ndio maana nasema yani tukiweza kuishi kwa amani, sema tuombe, wengine wanasema tuombe mwisho mwema. Yaani hata kama ukifa Hujui, hatujui tunakoenda, unaenda wapi.
Ya. Ya na hatujui tunaenda wapi.
Hata mimi binafsi sijui yule aliyokufa yule anaenda wapi, lakini at least ukiishi katika maisha yale ambayo yani hakuna mtu hata akuweza kusema lolote, yani
Ehe. Mimi na mimi huwa nawaambia watu siku zote Shari, sijawahi kukuambia hiki kitu, lakini mimi nawaambia watu kama labda kwenye maisha yangu mimi niliwatendea ubaya sana ule wa kupitiliza, basi siku nikiondoka kwenye hii dunia wasiseme kwamba huyu mtu sijui nenda kalale kwenye nani nini, wasema nini, uenda kwenye kalale mahali pema peponi.
Ile rest in peace. Yeah.
No, wasiseme hiyo kitu kwa sababu watakuwa wanafiki, unaelewa? Kila mtu yani nenda kalale mahali pema peponi, jana mligombana, hiyo ni uongo, kwa sababu kama mtu alifanya dhambi ni dhambi tu, dhambi haiwezi ikafutika, unaelewa?
Yeah, sure. Yeah. Ni sawa. Kwanza
Dhambi
tumesisitizwa kwenye maandiko humo, kwa wale ambao unajua labda huenda wanafuatilia maandiko, kwamba tusilale kabla uchungu haujatutoka moyoni.
Sawa sawa, ya.
Giza jua lisizame kabla utungu haujaisha.
Ya, hiyo ni kweli sana, na ndio maana
Tuzungumze, tuzungumze. Yeah. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, hauijui siku yako.
ya kufanya kitu alafu unakipeleka kwa mlango wa tatu au unapeleka kwa nyumba ya tatu, Yesu mwenyewe alikuwa anakataa. Ndio maana ukiangalia miujiza Yesu alivyokuwa anawaponya watu wote, Yesu alikuwa anawaambia watu usimweleze mtu yote mambo ambayo Bwana amekutendea. Maana yani kwa falsafa ile haraka haraka ile.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba mimi na wewe kuna yale mambo ya kishida. Kwa mfano mimi Dada Shari, mimi nakuamini sana wewe. Leo nimefika nimekuelezea shida zangu mimi, alafu kesho nazikuta kwenye mtandao. Sasa unakuta watu wamekuwa wamechoshwa na hivyo vitu, sasa hawajui kwamba nitamwamini vipi.
Yeah. Ndio maana sasa unakuta mtu anabeba yale magumu. Sikatai, huwezi ukabeba ukambebea kila mmoja matatizo yake, lakini kuna yale magumu ambayo unaona kabisa mwenzako anayapitia. Maana yake kwamba hata akikwambia wewe kidogo, sio lazima umsaidie kwa kitu fulani.
Hakika.
Inawezekana ni ushauri au pia ile tu kukuambia, anakuwa pia anahisi kama vile amepunguza baadhi ya makali ya hayo mambo.
Ya, sawa sawa.
Of course, jamani, mimi nasema watu ambao tunapiga simu nyumbani mara nyingi sana sana, kama tuna ndugu zetu tunapiga nao simu, lakini kuna wale ambao unakuta ndugu zao yani sijui wamewawekeje, yani kwamba yeye akipiga simu yeye inakuwaga tu ni simu ya kutaka pesa.
Ya kutaka pesa ya.
Sasa mtu mwingine ni bora anahisi ni bora hata ndugu zake asionane nao. Kuna mzee mmoja amekaa hapa, ana miaka, huu ni mwaka wake wa 40, ni mtu mzima, na anasema toka ameenda nyumbani miaka hiyo mitatu ya mwanzoni hajarudi tena,
Nafikiri Dada Shari, ili kitu lazima tuje tukiongee, na nafikiri jana pia nilikuwa naongea na blaza wangu pia ambaye yuko kule Belgium, na kuna siku moja nilikuwa naongea pia na blaza wangu vile yupo kule Canada.
tena. Yeah.
Yaani hiyo kitu nilikuwa nafikiri labda ipo sisi kwa sisi tu nani labda wa Tanzania tu, lakini ukienda jamii zote, ukienda kwa Wakenya wanaongea hiyo kitu, ukienda kwa wenzetu Nigeria wanaongea hiyo kitu, ukienda kwa wenzetu wa Ghana wanaongea hiyo kitu.
Wanaongea, yani ukienda live nyingi za watu
Nafikiri kuna matarajio makubwa sana ya watu wanaotoka nyumbani kuhusiana na sisi watu ambao tuko huko. Unaweza kukuta mtu anakupigia tu simu anakwambia bwana, tena wanataja viwango vikubwa sana, anakwambia bwana, naomba nitumie sijui euro 2000, sijui euro 1000 na hiki na hiki nataka nifanye, sawa?
wanasema sio hivyo, nisaidie ako hata ka 200 ka huko.
Kama 200 ka huko, unaona? Sasa pale pale unapomwambia bwana, mimi saa hizi labda sijakaa vizuri, kwa sababu yani maisha yako watu hawajui. Ndio maana turudi kwenye maandiko, Mungu aliposema kwamba Adamu utatafuta kwa jasho au mwanamke utazaa kwa utungu, hiyo ni duniani kote, sio Afrika peke yake. Hii Biblia hii hapa, dada Shari, na Biblia hii hapa, sioni aibu kuionyesha Biblia kwa sababu ndio katiba yangu. Hii Biblia ilivyoandikwa haikuandikwa kwa Waafrika peke yake, kaka zangu, dada zangu, narudia.
Yeah.
Hii Biblia iliandikwa kwa viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, hata wanyama.
Vyote lazima tufanye kazi.
Ya, hata wanyama, unaelewa? Sasa hii kitu unakuta mtu wa nyumbani anakupigia simu anakwambia bwana, nina nani, ninaomba labda unisaidie kiasi. Muda mwingine mtu huna kitu. Sasa anaanza kukutangaza vibaya, unatengeneza chuki na wewe. Sio imani nzuri.
Na kacha za wenzetu huku sijawahi kuona wakipigiana simu wakiambiwa hata ile kukopa.
Au
Sijui labda wao waga wanakopa. Huko vipi huko?
unakufa wewe na tai yako shingoni. Yaani Mjerumani unakufa wewe na tai yako shingoni. Una hela utajijua mwenyewe na nafsi yako.
Kama una uwezo wa kwenda kukopa benki ndio unaenda benki kukopa.
Ya, utaenda benki.
pia. Na kuna watu huku, kuna kitu kimoja kinaitwa shufa, sijui huko Ujerumani huko Switzerland mnacho shufa. Kwa mfano kama bibi saizi hapa nikitaka kununua kitu chochote, naangalia kule kwenye benki yangu, naangalia taarifa zangu, je, huyu mtu ana madeni? Kama una madeni una hata kuni sasa
Ni ukweli, usipofanya kazi hii ni kitu cha kawaida tu.
ehe,
Usipofanya kazi hapo huwezi kula.
lakini sasa ukija ile kibina
Yaani ni tofauti, lakini kuna utofauti fulani ambao unauona nyumbani bwana. Sema labda na yenyewe inakuwaga ni kazi. Kuna ile mtu anaweza akakupigia tu simu anakwambia bwana, mimi sijala, nina njaa mpaka sasa hivi sijui hata tunafanyaje. Sasa unamuonea huruma, una nani? Hiyo ni kazi, kwa sababu si anakuwa amefanya kazi ya kuomba.
ya hiyo ni sawa, lakini dada Shari, unajua nikwambia kitu kimoja, kwa sababu hata kwenye Biblia pia, hiyo Biblia ilituambia kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Mimi pia ni muumini mkubwa sana wa kupenda kutoa, lakini sasa tusiwalemaze watu, unaelewa? Unajua mtu mzuri ni yule ambaye anakupa labda, mtu anayekusaidia vizuri ni yule ambaye anakupa akili ya wewe kutafuta kitu chako mwenyewe kama mwenyewe.
Mm.
Lakini yule kuna mtu kila siku anakupa hela, anakupa hela, huyo ni mtu mbaya sana. Muogope sana mtu anayekupa hela kila siku. Yaani sasa na ule msemo ambao anasema hivi, ogopa sana kupokea nguo kwa mtu aliyekuwa uchi. Yaani mtu yupo uchi alafu anafika anakupa wewe zawadi ya nguo.
Anakupa wewe.
Ehe. Lazima ujiulize kwamba huyu mtu yupo uchi alafu ananipa mimi zawadi ya nguo kivipi?
Yeah. Kwa nini?
Unahitaji ya kivipi? Kwa nini? Sawa? Kwa sababu unakuta watu yani ndo kama vile Yesu, unajua kuna mimi napenda sana Biblia.
Mm.
Yaani mimi ukisema hapa tuongee kwenye Biblia, dada Shari kusema tukeshe, sawa, tuende tukeshe. Kuna kipindi fulani Yesu alitoa mfano mmoja akasema kwamba ndege wa angani, alisema mbweha wana viota, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kulaza kichwa chake.
Yeah. Wana
Unaelewa? Kwa hiyo sasa ije
yeah. Na wanakula bila nani, ile ya kula bila wanapata chochote.
Angalieni ndege wa angani, hawalimi hawapandi, lakini Bwana huwapa chakula. Je, ninyi si bora kuliko wao? Ni nani kati yenu anaweza kuongeza urefu wa maisha yake kwa kujihangaisha? Unaona, sisi tunajihangaisha hangaisha, lakini Bwana kama aliandika tutaishi miaka 20, sijui ni ngapi, ikija 20 kikoma, hakuna mjadala tena.
Yeah.
Sawa. Sasa dada Shari, nikirudi hapo kwa haraka haraka, unajua yani kwa haraka haraka pia sizungumzii watu wote, naomba watu wa nyumbani mnisamehe pia.
Yeah.
Mimi ninapozungumza kitu labda nazungumzia tu kwa ile lugha ya picha, labda niseme hivyo. Simaanishi kwamba watu wote wa nyumbani, natumaini kuna watu wa nyumbani wengi ni wema sana na wanasaidia sana.
Mm.
Mimi nimebahatika pia kukutana na watu wengi ambao wananisaidia mawazo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Ilitokea ile hadithi fulani, ile story fulani, ilikuwa ni story ya kweli, si kama ulisikia yule kaka alikuwa anaitwa Sydney, Australia. Yeye alikuwa anafanya ujenzi huko nyumbani kwake.
Mm.
Sasa ndugu zake, of course, wazazi wake walikuwa wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo sasa wale ndugu zake, sasa alipokuwa anafanya ujenzi, tunajua yuko nchi za watu huko. Sasa akawa anatuma hela, anaambia kwamba bwana, watu wanamwambia bwana, kuna kiwanja hiki hapa, anaenda hivyo kwa anafanya ujenzi kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa kumbe kile kilichokuwa kinafanyika, yeye kila akituma hela watu wanakula.
Yeah.
Alafu anachofanya wanaenda sehemu site, wanapigia picha, wanamtumia, wanampigia picha, wanatuma.
Maskini.
Sasa yule kaka wa watu mwanangu amehangaika kule kazi, watu wanafanya kazi ngumu kwenye nchi za watu. Huku mzungu akikwambia unafanya kazi masaa 8 ni masaa 8 kweli, hana mchezo. Unaelewa? Unafanya kazi na huku makamera, kamera ziko kila sehemu.
Mhm. Na ni kweli yaani anatoka akitoka saa 12 anarudi saa 10.
Ya kamera unafanya. Mimi nawaambia watu, mimi nakwambiaje dada Shari, mimi siogopi kusema ukweli. Yaani kama kuna watu wanawadanganya sio kwamba maisha ya Ulaya ni mepesi, sijui labda wao wanaishi maisha yao, lakini mimi binafsi siishi maisha yao. Mimi naishi maisha ya kutafuta kwa jasho. Unaelewa?
Lazima utafute ya.
Kwa hiyo mzungu anapokuambia fanya kazi masaa 8, unafanya kazi, kamera zinamulikwa kila sehemu zinakuchunguza. Unaelewa? Na kwa sababu unapofanya yale ukiwa unafanya kazi sijui hapo kwenu ipoje, lakini sisi huku ukifanya makazi masaa 8 unaweza kuwa unafanya labda masaa 5 au 6, ndani hapo masaa 6 unapumzika nusu saa, unarudi tena. Kwa hiyo ukiwa unaambiwa kufanya kazi masaa 8, maana unafanya kazi saa 8 na nusu, lakini ile nusu haihesabiki kwa sababu unapumzika.
Mm. Ndio. Mm.
Unaelewa? Sasa ndani ya hayo masaa 8 hakuna mchezo, sijui utafikiri, sijui utaongea na simu, sijui mama yako amekupigia simu, sijui unaongea.
Mm.
Hakuna, mzungu hana hiyo kitu, kwa sababu kila sehemu kuna kamera.
Hakuna, hakuna. Yeah.
Yaani mtu unafanya kazi mpaka jasho inakutoka, na ndio maana mtu wa huku hii si mambo ya sijui ya sijui nitumie yako ka 200, yaani wangekuwa wanajua ndugu zetu hiyo jinsi hiyo 200 hata senti moja tu inavyo kila wale wazungu wenyewe hapa.
Hakuna kuzembea. Mm.
Siku moja nimeondoka na rafiki zangu wazungu, tumeenda sehemu tumenunua vitu, imebaki ile senti moja, jamaa aondoke, anakwambia nasubiri, kwa sababu anakumbuka jinsi anavyoitafuta kwa jasho.
Mm. Ni hela yake ameitolea jasho.
Yeah, umeelewa?
Yeah.
Sasa unakuta mtu huku watu wanajipiga piga, dada zetu, mimi naamini Shari pia unaona una vitu hivyo, kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa naona kwa unafanya zile programu ya sijui mama mlezi sijui nini, kama nimekosea jina naomba unisamehe.
Yeah. E, bado mpaka sasa hivi ipo inaendelea.
Kwa hiyo bado aisee, Mwenyezi Mungu akushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuongezee pale panapopungua, unafanya kitu kikubwa sana.
Amina, amina.
Kwa hiyo kile kitu unachotuma kule, hata kama ukiwatumia euro 10, euro 2, lazima washukuru. Hii kitu ya kujengeneza mifumo kwamba sijui anitumie mabilioni, kwa sababu kitu cha
Yeah. Hiyo unajua, na hii mimi na focus sana sana sio kumpa mtu hela. Ni mfano, natolea tu mfano. Nilikuwa ukienda nyumbani, kwa sababu sikatai, ukienda nyumbani si wanakuona tu mazingira wewe ulipo, jinsi unavo, yani jinsi tu muonekano wako, eh? Mtu anajua siku zote wewe unayo hela. Lakini mimi ile mtu anakuomba, naomba kesho 500, kesho buku, kesho kutwa, ile ikawa inanifikirisha sana, kwa sababu akiniomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, najua ile haitoshi, haikizi mahitaji yake yote.
Haitoshi ya.
Ehe. Ni hapo hapo for a minute basi imeshaisha. Nikaona sasa hii hapa akiniomba hata mara ngapi yote atanikera. Kwa hiyo sasa cha
Sawa sawa, samahani kidogo.
msingi yeye inabidi mimi nifanye hivi, nijitahidi nitafute kiasi fulani ambacho najua kile kiasi, niangalie ujuzi gani ambao unafaa ili wao, mimi nachofanya kumtafuta mwalimu na kumlipia mwalimu waende pale wajifunze.
Sawa sawa. Yaani
Wakishajifunza bure, maana yake waanze kufanya kazi, watafute hela, kwa sababu nikimpa kila wakati, nikimpa hela, siku ya mwisho atanikera, lazima nitakereka tu, sababu itakuwa mimi ni kila siku nikienda naomba 500, naomba mia ngapi ya
Sasa hiyo dada Shali, kitu unachofanya wewe, mimi pia nakifanya hivyo hivyo, lakini naweza nikakwambia nakifanya kwa njia nyingine. Mimi nilisema ngoja na hiki kitu kidogo nachofanya, ngoja nirudishe fadhila kwenye jamii.
tofauti.
Kwa hiyo nilichofanya pale sehemu ambapo nilizaliwa, nilikulia, nikaanzisha system moja, nikasema hapa watoto ambao wanasoma hapa, wale watoto ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye shule, sawa, kila mwaka na programu yangu ya kuchagua watoto watano tu, sawa, au naenda nao mpaka mwisho, mpaka pale wataposhindwa wenyewe, sawa. Kwa hiyo ninachofanya mimi, wakiwa wanafanya vizuri kabisa shuleni, nataka wale ambao yani ushindani mkubwa sana, wamefaulu vizuri, na hiyo imeleta changamoto.
Wow. Yeah.
Yani sasa ukija pale kwenye jamii yetu watu wanahangaika, wanasoma, sawa. Sasa wakishafanya pale vizuri, namchukua yule mtoto tangu shule ya msingi, sawa, kwa sababu baada ya hapo labda ataenda shule, of course nimewaambia tu sekondari ambazo za serikali, lakini nahakikisha katika yale mazingira anayosoma anapata vitu vyote, atapata vitabu, akitaka kwenda tuition nitamlipia, kwa sababu nimesema nimewaweka wazi, siwezi nikawapeleka wote, sijui nikupeleke sijui Feza Boys, sijui nikupeleke sijui kinani ile Kilimanjaro International, ambazo hizo ni hela nyingi,
Yeah. Sekondari. Vya muhimu ya. No, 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 no. Hey, yeah, na, yeah.
lakini nilichosema nitamchukua huyu mtoto nitaenda kumwachia huko chuo, baadaye sasa huko atafanya nini mwenyewe, lakini kitu ninachofanya akitoka pale labda ataenda labda kwenye hii nani, atasoma labda form 1 mpaka form 4 ambazo ni shule za serikali ambazo ada ni kitu cha kawaida sana, au sijui uniform.
Yeah.
Kwa hiyo namhangaikia kwa vitu vyote, sawa, mpaka pale ataposema bwana, sasa blaza, mimi nimeshindwa mwenyewe, nimeshindwa.
Nimeshindwa ya.
Kwa hiyo hapo nitamwacha.
Wow.
Kwa hiyo hiyo ni programu yangu ambayo naifanya na najua mimi vitu
Hongera sana na pia.